Yes bana, mambo vipi? Inakuaje? Leo ni siku ya Jumanne nzuri kabisa, tuna exclusive moja hivi nzuri sana. Tuko na mshikaji wetu kutoka Cheka Tu. Ukiona yale mafanikio yote ya Cheka Tu, Cheka Plus, mwamba ndio yuko nyuma ya kamera huyu, haonekani sana. Of course ni ndugu yake na Coy Mzungu, anaitwa Cray. I think leo tuna wakati mzuri sana wa kuzungumza mambo mengi sana kuhusu mambo ya uchekeshaji, kwa sababu huyu sio msanii, sio mwigizaji, ni mambo ya Cheka Tu, mambo ya uchekeshaji. Au sio bwana? Mimi naitwa Albando, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri, tuko na Cray hapa. Cray, karibu ndugu yangu Bongo5.
Asante sana Bongo5. Bongo5 kwa kweli nimependa.
Yeah, hii mara ya kwanza tumefika hapa najua.
Mara ya kwanza.
Yes, yeah.
Mara ya kwanza na ni mara ya kwanza nafanya pia interview kwenye sio tu studio zako.
Interview ya studio zetu eh? Eh.
Mara ya kwanza nafanya interview kwenye hizi online media. Yeah, mara ya kwanza.
Ah, ndo the first time. Oh wow, tumebarikiwa ndugu yangu.
First time. Asante.
Nashukuru, acha nikupe mkono.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Eh bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Tuko poa. Tuko poa sana.
Yeah.
Mambo yanaenda hadi ambayo yalikuwa hayaendi tumeyalazimisha.
Okay.
Inabidi yaende.
Okay. Kwa sababu ni mara ya kwanza kuzungumza Bongo5, itakuwa ni vizuri tukamfahamu Cray. Cray ni nani?
So Cray, napenda introduction ya kwamba Cray ni nobody now and but somebody future.
Okay.
And sasa hivi ni sasa hivi umjui, yani sasa hivi umjui, lakini naamini kwenye future ni mtu ambaye utataka umjue.
Hakuna, yani sio mtu. Okay.
Mimi mwenyewe natamani kumtambua Cray wa kesho kutwa.
Okay.
Ni Cray ambaye naamini kwenye long term plans ya tulipo hapa, tulipotoka tunarekebisha makosa yaliyokuwepo na ambayo hayakuwepo, mazuri tunayachukua sasa hivi tunarekebisha kwa ajili ya kutengeneza future yetu nzuri.
Okay. Kwa mimi ninavyofahamu profile yako nje ya kamera, najua profile yako ni kubwa which is tutaelezea mbele, lakini mimi nataka kufahamu jambo moja. Kwa nini Cray alikuwa hataki kuonekana sana kwenye kamera?
Okay. Perception yangu mimi kuhusu sasa hivi ninavyoona vijana sisi wengi sana sisi tumekuwa bidhaa baada ya tunachokiuza. So I think hiyo ndo maana unawajua watu wengi ambao wewe naamini unawajua, lakini kuna wengine ambao wanafanya makubwa, wanafanya mazuri kwenye hii industry au kwenye any industry, wao wajui kwa sababu wengine hawana chochote, hawana product, tangible product, lakini wanajiuza wao, they become the business.
Okay. Okay.
Ndio maana inawezekana unawajua. So mimi sura yangu au nini sio biashara yangu.
Yeah, sure.
Biashara yangu mimi ni vitu viende.
Okay, vitu vingi.
So ndio maana inawezekana hujua hujanijua, lakini wengine hawajanijua. Ila wewe si umeona ambao unanijua. Kwa nini unanijua? Kwa sababu tupo kwenye field zaidi.
Okay.
So nadhani ndio muda mwingi sana. Lakini kingine ambacho ni kubwa kabisa, kuna watu wengi wamenijulia kwenye Cheka Tu, lakini mimi ni passionate kwenye technology zaidi.
Ah, okay.
Ila kwenye Cheka Tu wamenijulia na ambao walikuwa wanajua ni wale wanaokuwa wanakuja kwenye events. Mwanzoni kwa sipo niliona kwamba mimi sitaki kujulikana kwa ajili ya comedy. Kwa sababu that's not the direction of business that I am in. Lakini naweza nika facilitate nika operate kama operational, lakini baada ya hapo we can sasa kufanya introduction.
Okay.
Nadhani introduction ya kwanza ya watu wengine ambao nimetoka nje wakasema jamani huyu ni Cray, ilikuwa ni Cheka Plus nilipokuwa nazindua TV. So tulipokuwa nazindua TV yetu, TV ya kwanza ya comedy East and Central Africa, ya comedy only, dedicated channel for comedy. Yani everything centralized kwenye comedy.
Okay.
Tunataka kucentralize kwenye pale.
Okay. Kabla ya kuendelea kwenye TV hapo, kwa sababu I think tutaenda mbeleni, kwanza tunataka tumfahamu Cray. Yaani tukimfahamu Cray, hata tukiendelea kuzungumza, I think watu ndio wana link.
Watajua.
Ah, okay. Ujue tusiende mbele sana, naona kama mbele sana hapo. Cray mimi ninavyosikia na ninavyojua ni mdogo wake na Coy. Is that true?
True. Kwetu sisi tupo sita. Anaanza dada anaitwa Beatrice, anafuata anaitwa Kelvin ambao ni mvulana, anafuata Elizabeth, then anafuata Coy ambao ni Conrad Kennedy.
Okay. Okay.
Conrad Kennedy Coy. So ile Coy ni jina la ukoo.
Okay.
Alafu anafuata Cray Kennedy Masiga ambao ni mimi.
Ah, Cray. Ah, okay. Yule brother yako ni Kelvin eh?
Kelvin.
Ni wangapi?
Yeye ni wa pili. Yeye ni wa pili, yeye ni wa pili.
Wa pili. Ah, okay.
Then anafuata Clinton.
Ah, okay.
So mimi ni anakitoka Coy nafuata mimi.
Wewe ndio mtu wa mwisho. Okay. Cheka Tu tunamfahamu kama Coy ni founder wa Cheka Tu. Lakini mimi naamini kabisa haiwezi kuwa idea ya Coy peke yake. Kuna team which is najua Cray upo pia. Nataka kujua source why ilikuwa Cheka Tu. Why?
So ideally ukizungumzia neno Passion na talent ni Koi ndo comedian.
Okay.
Lakini nadhani imetana watu be kwamba sio tu yeye comedian. Nadhani ni familia sasa. We are all comedians. Lakini kampuni ipo hivi. Unajua, si tuchukue mfano kampuni gani? Lakini kampuni nyingi sana inawezekana watu wengi wanasema wanakosea labda kusema founder. Kampuni nyingi sana kuna co-founders na inatakiwa tutambulishe hicho kitu kwamba who is the co-founder. Co-founder ni wale watu ambao walikutana mwanzoni wakasema tufanye hili jambo.
Yes.
Inawezekana mwingine alianza kufanya, lakini tukishamweka kwenye vitabu vile mwanzoni kule anaweza kaa co-founder. So mimi Cheka Tu ukizungumzia founding ni Koi ndiye alianza. Lakini mimi sasa hivi nakuja kuwa kama co-founder kwa sababu zile event za kwanza from me tulikuwa naanza tulikuwa na co-founder.
Beginning, yes, yeah. Yes, yeah.
So mimi ni co-founder na yeye. Lakini mimi nikaa zaidi kwenye operation.
Okay.
So ilitokea wapi? Miaka ya nyuma hapo kabla 2017, 2016 nadhani, 2016 15 kulikuwa na tour moja ilikuwa inaitwa In Love and Money Tour.
Oh.
No, ilikuwa 2018 In Love and Money Tour.
Ile ya Vanessa?
Kwa 2018 nadhani.
Na Vanessa na Jux.
Kwa 2018 I guess. So si
No, 18 19.
No, ilikuwa 19.
19.
Haikuwa 19, nadhani ilikuwa 18 nadhani.
Ilikuwa 18? 18 ile.
I guess.
I remember, yes.
Kwa sababu nakumbuka tupo kwenye ile tour bado sisi tumeshafanya events si ngapi zile. Kuna event za Cheka Tu tulikuwa tushazifanya zile. Zile za bure za mwanzoni. Na nakumbuka event moja hapo nilikuwa sina jinsi, ilibidi nisiwepo. So mimi nilikuwa nafanya kazi na hao wasanii wa muziki. I can't mention the names, but mostly yani nimefanya nao wengi.
No. Yes.
Na kwenye kufanya nao wengi ilikuwa ni hiyo consultation. Kile tunafanyaje? Naambia I think tufanye 1 2 3 4 5. Sasa kwenye kufanya vile kuna kitu moja nganya nikagundua. Sanaa ya Tanzania nje wasanii wanaonekana na hela. That's another branding na biashara yao itakiwa ionekane hivyo. Hata Wamarekani kuna wengine wana hela, lakini tunaonyeshwa wana hela.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini sanaa kama sanaa yenyewe unakuta haina hela. Yaani stake wanaogombania tuseme kwa market size ya Tanzania kwamba tungesema kwamba wanagombania labda bilioni 10. Kwa hiyo bilioni 10 maana yake mjanja au mwenye muscles ndiye atachukua bilioni 3.
Wengine watagawana.
Wengine watagawana hizo. Lakini sasa kinachosikitisha kwamba unakuta labda kwa mwaka mzima Tanzania industry ya music au entertainment industry siamini kama tunaweza kaa hata tunagombania bilioni 20.
Haiwezi kufika.
Hatuwezi kuwa tunagombania bilioni 20.
Hiyo kweli.
Yaani gombania bilioni 20 inamaanisha kwamba msanii mmoja achukue endorsement ya bilioni 2, bilioni 3, maana kuna bilioni 18 kwenye mwaka mzima zimebakia. Msanii mwingine kwenye performance aende achukue labda milioni 200.
Yeah.
Mwingine aje achukue milioni ngapi, milioni ngapi, ngapi. Unaona kwamba tunagombania stake ndogo sana. So tunarudi nyumbani, Koi yupo passionate na comedy. Yupo passionate kweli. Alafu mimi nafanya kazi na hao wasanii. Nawaandikia proposal, nawaandikia profiles. Sielewi. Mimi nipo passionate na technology. Nipo more of how do we leverage the product. Sasa kipindi yeye anaenda kuwa anataka kuanzisha hichi kitu, ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa namuona kila siku saa 5. Mimi nikiamka nipo na laptop na internet.
Yeah.
Yeye ataondoka ikifika saa 3, saa 4, saa 5, saa 5 anaondoka, anatoka usiku, anaenda uwanjani.
Usiku.
Usiku anaenda uwanjani.
Ni hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Anafanya uwanjani. Mimi na yeye, yani nikiingia kulala aenda anaondoka. Baadaye kirudi naweza kama nifunga mlango au nini na anakuja anaingia. Nikamwuliza unafanya nini? Ananiambia anafanya mazoezi ya comedy. Nikamwuliza mazoezi ya comedy kuchekesha. Unafanya mazoezi? Je. Sasa ndo akaanza kuwa ananielezea. Mimi sijui chochote kuhusu comedy. Akawa ananielezea sijui unajua sijui comedian ili uweze kufanya deliverance nzuri, performance nzuri, utakuwa ufanye 1 2 3 4 5. Ananielezea anasema okay, interesting. Tukaenda siku moja akasema mimi sijui comedy.
Kipindi hicho wewe uelewi kabisa.
Yaani sielewi chochote. Yaani kwanza mimi movie yenyewe Kevin Hart I can't watch. Hadi leo mimi siwezi kuangalia movie ya Kevin Hart. Mimi napenda movie serious, sijui mission, sijui nini.
Wewe kuangalia mambo ya comedy.
Sasa siku moja akasema bwana kuna show imeanzishwa inaitwa Funny Fellas. Hiyo show yupo nani? Yupo Idris, yupo jamaa anaitwa Captain Halid.
Namjua ile kwa Ujerumani ile.
Walikuwa kampuni ilikuwa inaitwa Dropouts. So Dropouts wakaanzisha show. Okay, akasema hivi, nataka kufanya interview. Nikasema interview, sawa. Akaenda, mimi akaniacha nyumbani.
Ni wapi uko unafanya?
Walikuwa wanafanya Little Theater. Sio Little Theater, ni theater ipo pale pembe National Museum.
Okay.
So tukaenda pale, Koi akaenda, akafanya interview.
Akarudi akaniambia, "Oh, ya, nimepita." Kama umepita, eh, nikamuuliza umefanyaje? Akaniambia jamaa aliniambia bwana, okay, that's the joke ambao mpaka leo anakumbuka kwamba kweli alifanya joke kali. Jamaa aliwaita akawaambia ili mfanye show inabidi mfanye interview. Hebu tuchekeshe kidogo. Kwa hiyo akawaambia kwamba kwa hapa tulipo mtu asogee, wewe sogea tu nikutekenye, utakuwa ushacheka. So jamaa kwa sababu ilikuwa ni intense na hapo serious. Anasema so jamaa akacheka. Serious. Akaambia basi umepita. Ila yeye pia hivyo pita, hivyo wakapita.
Ah, hivyo tu.
Alafu pia kingine alienda tofauti. Kwa sababu yeye alikuwa anasoma zaidi nini nini, alienda amevaa suti nini, kapendeza.
Ah, okay.
Lakini wengine walipokuwa wameenda pale walienda kama yani it's not a, yani ni kimeo, ni mchekeshaji.
Yeah, they are not yeah.
Jamaa kule wakaenda. Siku hiyo kwenye hiyo show akaniambia hivi twende. So sehemu nyingi sana mimi naongozana Koi sana. The basically ndo ni kakaangu, ni best friend wangu. So tukazunguka siku hiyo tukaenda. Tumeenda kwenye show hapo hapo National Museum.
Ilikuwa inafanyika wapi?
Kwenye show bado imefanyika, wakachekesha watu. Kwa hiyo akaingia akachekesha. Yaani ikawa moderate. Alio mmoja aliyochekesha sana kwa anaitwa Dogo Pepe. Dogo Pepe alikuwa anaongelea content ya mtaani. Yaani alikuwa anamuongelea mama ntilie, anaongelea sijui dereva bodaboda, anaongelea daladala. Kwa hiyo amekuja anachekesha, unaona kabisa kwamba ni IQ mtu kaandika. Yaani unaweza kuwa unapata feeling. Mimi ndio napata majibu ya kwamba ndio maana anaandika. Sawa. So tukiwa tunarudi nikamwambia tukifika tuko kwenye dada, nikamwambia tukifika nyumbani niulize comment zako.
Yaani uombe
Nikamwambia okay, tukifika nyumbani niambie nikuambie comment zako. Tukifika nyumbani nikamwambia okay, nipe comment Clay. Nikamwambia so nataka kufanya hichi kitu you need to localize it.
Wewe unafanya serious sana alafu naandika.
Naambia you localize it the same mode ya kuongea logic, soma umevaa vizuri kwa sababu kwenye stage pale uko umependeza, umevaa suti vizuri sana. Watu wanaona kabisa ni ajira rasmi. Lakini tu localize. Vaa hivyo lakini ongelee mama ntilie. Vaa hivyo lakini ongelee boda boda. Vaa hivyo lakini tuongelee nchi yote. Na kuanzia hapo mimi nikawa natafuta vichekesho.
Wewe.
So nikaanza kuandika jokes.
Ndio, yani niliambiwa pia ni mwandishi mzuri wa jokes.
So nikaandika jokes, namwambia Koi, kuna hii, fanya hii, kuna hii, fanya hii, kuna hii, kuna fanya hii. So tukaanza kuandaa show. Tumeenda hivyo wale kampuni na za dropouts wale, Koi akawa introduce kwangu, akasema I think let's do something. Walienda kufanya event Mwanza, ikafail, haikuwa nzuri zaidi. Wakaja huku wakaniomba niwasaidie consultation. Kwenye discussion tukaongea tukaongea, so nikawa kama part of the team yao ya kufanya hizo event. Consistency na nini kai make sense. So Koi akasema, akasuggest, akaongea na yule jamaa alikuwa anaitwa Shabani, let's have an event yetu wenyewe. Sisi tunataka, mimi nataka kuanzisha event. Tunaanzia wapi? Hamna funds, hamna nini. So Koi akaenda kuongea na pastor kanisani, alipoongea naye pastor akasema sasa tukimaliza tu saa 8 ile misa inaondoka. Watu watoke, nyie pangeni viti kwa mfumo sasa wa event.
Okay, mko mnafanya kanisani manake.
Tumeanzia kanisani Jumapili. Cheka tu ya kwanza ilikuwa ni Jumapili.
Mlikuwa mnafanya kanisani.
Imefanyika kanisani. Ndio.
Waumini au? Yaani mlikuwa mnaita waumini ndio mnawachekesha? Mnatoa tangazo.
Waumini wanatoka kwanza, tunapanga vita, tunaambia jamani rudini. I'm telling you that's how it started. So A Bread of Life Church ipo hapa LAPF.
Ilikuwa ni kanisani ilikuwa. Ah, LPF, ah.
So wametoka pale jamaa wakaingia, tukapanga hiyo kitu free.
Free.
Tukafanya ile. Siku ya kwanza kwa ajenda. Kwa hiyo siku ya kwanza aliperform almost dakika 46. Mimi ndio nikamfuata, nikamwambia si tulisema pale pale anapoendelea kuperform. Nikamwambia si tulisema tunaendelea kufanya tena na nyingine. Mbona maliza kila kitu leo? Ndio kwa akaacha. Hiyo event nadhani alikuwa introduced, yeye alikuwa anamjua mtu anaitwa Lukinga. Ilikuwa ni Lukinga au MC Wilson aliwaomba wa introduce kwenye stage.
Okay.
So kwa sasa hivi ni kama alifanya mini special.
Okay.
So akafanya pale, baada ya pale tukarudi kwenye kuzifanya tena. The event nyingine tu tukafanya bure.
Okay.
Nyingine tena tukafanya bure. Tufanya event bure tatu mfululizo. Iliyofuatia tuka introduce bei. It was experience ya ajabu sana.
Shilingi
Tuka introduce bei hela. Walikuja watu wachache sana siku hiyo.
ngapi?
Kuna event moja si picha zake tunazo. Wale watu walikuwa 17. Lakini ndivyo kwa tukitangaza ilikuwa bure ile kiingilio.
Hiyo ndio ilikuwa ya kiingilio.
Watu walikuwa wanajaa kabisa pale.
Ilikuwa shilingi ngapi kwani kiingilio cha kwanza?
Sasa hapo penyewe tuliweka kiingilio 5,000.
Hapo ilikuwa ni 5,000 kipindi hicho.
5,000 2017. I think ni kwa sababu tu I think the whole industry ndio hivyo vitu tunasema setback. The whole industry ilikuwa bado yote kuanzia Bongo5 ilikuwa inaanza haikuwa iandaliwi kuja kuwa watu kulipia viingilio.
Yes, yeah.
So 5,000 ikawa ni hiyo. Sasa bora hiyo. Tukafanya 5,000 tukafika 5,000 5,000 5,000. Kuna wakati tulikuwa tunapata kama watu 60 hivi. 60 50. Lakini ili kwa yafanya event nyingine Wakawa wanamuita MC Koi. Kwa Koi alikuwa anatafuta gig za MC, akipata MC ndo anakuja kufanya kufund ili tufanye sound na nini na nini zile.
Uchekeshe. Okay. Ah, okay.
Ila tuliamini kwenye quality kwanza. Mtu ambaye alikuwa anatufanyia graphics alikuwa anaitwa Kim Manifest. Kim was the best. Alikuwa na agency noma, yani graphics ukiiona unasema okay, hawa jamaa serious. Production tukaenda tukamwomba Albert Manifest. Tukafanya ile production. Akawa anatufanyia production. Lakini production yetu ya event yetu ya kwanza, that was very funny. Ile event tulichofanya, jamaa amekuja na cameras, mimi nasema okay, leo tunafanya production. Kuja makamera kibao jamaa. Wameset cameras.
Na ile ya kwanza wakati mnafanya kanisani ilikuwa haiko recorded.
Ndio tulirekodi, tulikuwa na rekodi. Sikiza sasa nikwambie the incident iliyotokea. Jamaa ameset kamera zake, tufanye event, tufanye production. Jamaa akaja makamera, jamaa mpaka leo nikutanaga na cheka. Naambia mwanangu, sitosahau. Kaseti kila kitu. Tuna mimi huko sijui chochote kuhusu production.
Yes.
Yaani sijui, yani kwamba ukiniambia sijui nini kamera.
Kamera inafungwa wapi na wapi na wapi?
Kwa jamaa hivyo jamaa kamera kaa si matatu yale si manne, nikasema wow, today this is it.
Tumeenda.
Jamaa kaseti nini? Sasa kuna kamera zingine zikawa zina jamaa wanashikilia wala kumove wale nani audience.
Eh.
Tumemaliza show kila kitu. Oh mwanangu fresh fresh. Tumerudi nyumbani. Kwa hiyo sasa inabidi tukachukue production yetu. Kwenda kuchukua production, jamaa alikuwa anarekodi script sekunde 10 anakata. Alafu sasa kingine sikiliza. Jamaa si ameshika kamera hivi anaangalia watu wanacheka. Naye anacheka kwa kamera anaangalia chini. I swear to God. Sasa we experience hiyo. Kwa sisi tunaangalia show. Tunaangalia show ipo chini. Kwa nini sasa? Sisi tupo excited kwa sababu sisi tuna picha yetu, watu walivyocheka, watu wamejaa. Say.
Kama navuta picha yako huyo alivyo.
Oya, kamera inaonyeshwa hivi. Jamaa anacheka. Kuna wakati yule aliyochekesha sana dili naye yeye, amna kinachoendelea jamani, ile siku ambayo tunasema, yani tumekuja kuangalia, tumeshindwa kuwa pissed off, tumekasirika, tunasema jamani, sasa tunafanya nini? Jamaa amekuja na vifaa. Akasema ah, mimi ndio tu naangalia. Kwa hiyo pale ndio tukawa nasema sasa let's go for serious production.
Ah, aisee. Ilikuwa comment.
Ah, I say it was hectic. It was hectic.
Aha.
Kuanzia pale ndio tukaenda kuomba Albert Manifest. Bwana bro ni akasema sawa.
Okay. Akawa na watu wa professional
Akasema sasa mimi sikiliza kitu moja. You can't pay me. At that time sio analipa bado milioni 10, milioni 7, milioni 5 si for production as event tu za harusi.
Okay. Okay.
We can't afford that.
Okay.
Lakini tukasema Kim yule pia alikuwa anajua Albert, akamwambia bwana, these kids has dreams.
Okay.
Let's support them. So nashukuru wakaingia.
Wow.
So production ikaja ikawa inanyooka pale. So Koi kwa sababu yule kanisani so anajua kuhusu production, sound na nini nini anakuwa anajua.
Yeah.
Mimi huo sijui. Kanisani mimi hata kwenye swala production au swala kwaya sipo. Mimi nipo pale. If they want to ask something tunafanya nini tunaweza nikasichangia.
Una eh. Yes.
So tukamaliza zile, tukaanza kugrow. Comedians wakaanza kuja.
Wao ndio walianza kuja.
Comedians walianza kuja kwenye event.
Okay.
Wakaanza kuomba. Mtu kama yeye. Sasa unakuta mwingine sasa akawa anafanya recommendation. Kwa mfano kama jamaa anaitwa Mzee Max, Mzee Shayo. Mzee Shayo ile ni pastor wa lile kanisa anaposali ndio alimuita Koi.
Yes.
Kwamba kuna kijana hapa anachekesha lakini unaweza kumpa platform.
Mwambie kuna kijana. Okay.
Yeah, so sisi wengi nimekuwa recommendation. Hakuna comedian si Tanzania tushaye kumtafuta kwamba njoo perform. No. Kwa sababu the idea ilikuwa ni kutengeneza platform kwa ajili ya watu. Si ndio? If you feel una kipaji njoo. Si ndio? So tukaendelea kugrow hivyo. Sasa challenges zikawa zinaenda taratibu zinabadilika.
Yes.
Hapo tunasema tumeenda hapo kutoka kwenye 5,000 tukasema twende kwenye 10,000. Siku moja tukatoa idea bwana tu tiketi ya VIP iwe 10,000. 10,000 kwa 15,000. Ile siku. Unajua tulimaliza tukaita kikao. Walikuja yani kutoka watu 100 walikuja sijui 20.
Kutoka 100.
Na I'm telling you, yani tukakaa tena kikao. Oya. Bwana watu turudishe bei ile ile. Kama jamani, we can't survive kwa sababu mwisho wa siku ili tufanye event inabidi Koi apate UMC. Asipopata maana yake event haitofanyika. Tunapataje kufanya event? Tukaenda kwenye 10,000, 10,000 ikawa hectic. Tukafanya event ya kwanza, tukafanya event ya pili, tukafanya event ya tatu. Watu wakawa wanaendelea kuwa lakini tukaja kugundua kitu kimoja kwamba ili tuweze kummaintain mtu inahitaji tuwe na uhakika ya akija lazima aondoke na experience ya kwamba da, nimecheka.
Yes.
Tunafanyaje? Tuka introduce rehearsal kwamba comedians to surprise sisi.
Okay.
Sisi tunataka tujue kila nukta ya anachoenda kukisema. Kwanza ni kama censorship ya content.
Okay.
Kwa sababu hujui mawazo, kwa sababu comedy ni mawazo ya mtu.
Yeah.
Hujui mawazo yake ni nini, anataka kuongelea nini leo. Tunataka tuitengeneze more of a family show. Tunafanyia kukiwa kanisani kwa sababu tayari hiyo ni madhabahu kwa in other hand. Mtu hataki kutukana pale, mtu hataki kufanya, hataki kuongea maneno ya kumkwaza mtu.
Yeah.
So tukawa tunasikia rehearsal, ndio hapo wengi wakaanza kunijua mimi. Kwa hiyo mimi nikawa nasimamia rehearsal.
Ah, okay.
Kwa rehearsal ndio vile vile kwamba hiyo haichekeshi, toa hii na hii idea, ongezea hiyo, toa weka hiyo, toa weka weka.
Okay.
So professionalism tukaanza kugenerate kuwa hivyo.
Okay.
Kwa ikawa kabisa tunajua weza kwamba mimi comedian ingawa na perform Cheka Tu. Naweza nikikaa na wewe hapa naweza nikakwambia neno linalofuatia mwanzo mwisho. Naweza nikakwambia atasema hapa, atafika pale, ataenda pale, ataenda pale, ataenda pale. Hata kisahau nitashtuka kama umesahau. So ideally that's hiyo ndio tulipofika. Tulipotoka kwenye Cheka Tu kutoka kwenye mwanzo hivyo sasa tukaja experience ya kwanza, event yetu ya kwanza tuliifanyia. So tukasema twende kwenye event venue kubwa. LAPF pale kuna venue ya juu, alafu kuna venue ya chini.
Yeah. Yeah.
Venue ya juu ni watu 300 wale. 350, 300. Alafu venue ya chini ni watu unaweza kukaa mpaka watu 1000.
Okay.
Ehe, unaweza kukaa mpaka 1800, 900. Kwa hiyo sasa tukasema tuende pale. Kumbuka si capacity yetu ni watu 300.
Yeah.
Yaani hiyo ni full. Tunafanyeje?
Yeah.
Tukaenda kwenye hiyo event ya pili. Tukasema tuende. Ili hiyo event tukahangaika sana. Fanya promotion nini. So tukafanya ka promotion kubwa sana. Ndio tunapata interview ya kwanza na Bidazen XXL.
Okay.
Akampa Koi interview. Alafu the same day Marehemu Ruge ndo akamuona Koi. Akamwambia naona kazi yako unaofanya.
Toka kipindi marehemu Ruge.
Akamwambia naona kazi yako unaoifanya. Tasnia hii ikija kafa, wewe ndio umesababisha. Alimwambia una mzigo mkubwa sana wa hii tasnia. So do endelea kufanya.
Yaani kwa maana hiyo, yani nyie ndio mlileta comedy kwenye upande wa serious.
Basically stand up comedy ilikuwa inawezekana watu walikuwa wanafanya. So inawezekana watu walikuwa wanafanya. But Bukuku, nani Evans Bukuku alishafanyaga. Alikuwa anafanya Dropouts, alikuwa anafanya, lakini walikuwa wanafanya zile za labda kasikukuu. Umejisikia unasema labda tupate comedy kidogo. Si ndio? Wasakatonge wale washe kufanya Azam. Lakini sasa ile consistency ya platform, kwa sababu iwe kwamba oya kuna sehemu moja najua kabisa kwamba nikienda ni uhakika. Every month, every day, every week. Tunaanzia wapi?
Ndio ilikuwa Cheka Tu.
Ehe.
Sasa naomba kufahamu jambo moja. Ilikuwaje mkaanza kufanya kazi na Diamond? Kwa sababu tulivyoona founder Koi na ilikuwa inafanyika, of course tulikuwa tunakuja press, nakumbuka tulikuwa tunafanya Maisha Club pale, I remember.
Kweli.
Kitambo mna watu wanakuja kushindania mpaka kuku, sio nini, nakumbuka vyote vile.
Kweli.
Amba unakumbuka eh? Deo, I think Deo ndio aliandaliwa show ya special peke yake.
Nakumbuka. Deo, yeah.
So mimi nakumbuka hata mnaanza, I remember, kwa sababu ndo kwa tunashiriki sana. Baadaye ndo tukaona mkaingia si ubia, si ndo watu wakasema Diamond kainunua and stuff, lakini baadaye tukaona mkaa mfanyi kazi tena. Nini kilimvuta Diamond kwenu? Na why mkaacha kufanya naye kazi mpaka aliandika founder wa Cheka Tu? Unaelewa? Owner, sio founder, owner Cheka Tu. Lakini baadaye akaja akatoa. So watu wengi wakawa na maswali mengi hapo, na tunajua huko nyuma ndo waanzilishi. Ilikuwaje kuanza kufanya kazi naye na alafu baadaye mkaacha?
Vijana wengi wanaamini katika kumiliki 100% ya kampuni. 100%, 100% ya nini? Unaweza kuwa na 100% ya 100,000, alafu kuna mtu ana 1% ya bilioni.
Yes.
Does it make sense?
No.
Tofauti hela. Si ndio? Huu ni 10% 1 billion, 1% 100 million. Kwa hiyo 1% yake ni hela nyingi.
Yeah.
Tena way more better than hiyo. Kwa kwenye biashara hizi, kwa kitu kimoja ambacho tunatakiwa ukiangalia mbali kizuri, strategic partnership. Kwamba ninavyoenda kupata na Bongo5 nataka nini? Mimi kama mimi in terms ya biashara, nataka hii biashara iende wapi? Kwa hiyo wasichokijua watu kuhusu ile partnership yetu na Diamond ilikuwa ni very clear kwamba kuna kitu moja mimi nimekuwa nauza sana comedy. So makampuni mengi yanajua kwamba we discuss comedy the whole industry. Mimi nawaza industry, siwazi Cheka Tu. Yaani Cheka Tu ni minor, lakini nawaza the whole industry. Sababu kama Cheka Tu ndio mkubwa kwenye soko, manake kama tunagombania bilioni 50, bilioni 100, Cheka Tu will get a lot of money.
Itachukua bilioni 20 pale. Lakini sasa hivi unakuta comedy platform itakao kuja, comedy anayekuja, whoever anataka kuanzia show, tunaenda kugombania nini? Sponsorship ya milioni 10, sponsorship ya milioni 20. That's not the market we need to look at. Hawa watoto watakuwa na majina makubwa, they won't make money. Kuna mwingine atakuja sasa hivi hapa ataonyesha kwamba anataka kuwabadilishia maisha ni chochote. It's still not. Doesn't make sense. Ni system, mfumo kabisa, tunatengenezaje mfumo?
Yes.
So at that time tulikuwa na option mbili. Hii nilikuwa na option mbili to decide. Kuna mtu mmoja alikuwa na kila kitu, alikuwa na hela kubwa, hela nyingi in short. Alikuwa na hela nyingi, alikuwa na production, alikuwa na equipment, alikuwa na kila kitu.
Yes.
Si ndivyo? Alafu kuna mtu alikuwa anaitwa Diamond at that time. So we needed to decide who is the right partner kwa wakati ule.
Though Diamond yeye alikuwa na kila kitu, si ndio?
Diamond ana kila kitu, lakini sasa tunafika stage kwamba Diamond ana kila kitu, huyu ana kila kitu. Inawezekana kwamba tukazungumzia swala la hela, huyu asijue akaweka hela zaidi, lakini kweli mi naenda kufanya labda partnership na mtu wa kampuni, ana kampuni ya real estate, anajua biashara ya entertainment?
No.
Sababu hapa tuzungumzie biashara ya comedy, tunazungumzia biashara ya entertainment.
Entertainment, yes.
Biashara ya entertainment, real estate, anajua sasa ni ile jengo nimelimiliki, lakini huyu ujue kabisa nikipeleka milioni 50 kuandaa show ina two probability: nipate hasara, nipate faida, au niwe katikati, nipate ni equalize profit and loss.
Nipate hasara? Yes. Yes.
So tunafanyeje? Tukasema the right part ni hiyo, kwenda kwa Diamond.
Yeah, yes.
I'm telling you, kama kuna maamuzi tuwe kufanya sahihi duniani, that's what the best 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 best.
Wow.
Watu hawajui kabisa kama kuna maamuzi sahihi tuishie kuyafanya for the industry, sio Cheka Tu peke yake, for the industry, was to have that, was to have Diamond on board.
Ya uchekeshaji, yeah.
And even today we still need Diamond on board.
Ilipush. Wow.
Even tomorrow we still need Diamond on board.
Why aliquit?
Haja quit. Tutaendelea vyote. Sasa tunafika stage ya moja, tunakuja kugundua kwamba kama if you have Diamond, what do you get? Not just money. You get that the empowerment at the world industry, ni endorsement ya kwamba Diamond kuja kwenye event tu ya comedy, that's what the best endorsement ever.
Yeah. Sure.
Kwa ile endorsement unafanya, ujue kuna kitu moja ambacho tunapitia Tanzania. Kuna watu wetu ambao wanafanya makubwa, sisi tunawadharau kwa sababu nabii akubariki kwao, sijui wanasema. Ukienda Gabon, ukienda Sierra Leone, ukienda Ivory Coast, ukienda Nigeria, ukienda Ghana, ukienda kote tunaposema hivyo, kijana anayetoka from the street aka make it, akamiliki Rolls Royce, akamiliki sijui whatever media, akamiliki kila kitu from the street.
Media.
Tena street yake sio Masaki, street ya Tandale. Huyu mtu ni inspiration for all African kids, si ndivyo?
Yeah, sure.
Lakini kwetu sisi that's not inspiration. Kwetu sisi tu we feel like inawezekana ni kwa sababu we feel, inawezekana wengine wana comment kwa sababu wanatamani, wanahisi wanahitaji zaidi kuona, lakini kuna wengine wana comment kwa sababu hawajawahi kufeel. Mimi nikizungumzia kuhusu Cheka Tu, nikizungumzia kuhusu Diamond, nikizungumzia kuhusu any media, kuhusu mtu yoyote aliyokuwa namba moja, najua pressure ya kuwa namba moja.
Yes, sure.
Pressure namba moja ni simple. Everyone who comes to the market anataka kuattack wewe. Kila mtu. Kwa ukikutana na mtu yoyote anaye comment Cheka Tu hamna kitu, Diamond hapa hamna kitu, anashindwa na nini yote, wewe jua tu very simple. Huyu mtu hajawahi kuwa namba moja. Na hajui kui maintain na sijui kama atakuja kuwa namba moja. So that's the pressure you have. So tukwenda kuingia ubia na Diamond, it was very clear. Tuanzishe kampuni, tufanye moja mbili tatu. Tuwe tukaanzisha kampuni. Everything was perfect. Ikaenda kwa ileo sana. Sasa huyu jamaa amekuja kusign deal ya $5 million sign ya wale jamaa.
Wana.
It was one $5 million deal ya $5 million kwa Tanzania that's a huge number.
Yes. Sorry.
So una sign ile kitu na demand yako inazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Mimi naamini hata yule the same Diamond angekuwa focus na media yake, angekuwa yupo on down. Sasa inawezekana sasa hivi angeshajaza O2 Arena probably.
Yes.
Afu the same thing angekuwa pia focus na mziki, afu angekuwa na focus na media peke yake, maybe we could have the biggest media in Tanzania, even in Africa.
Yeah, sure.
Sasa it's one person that has the roadmap ya kila kitu.
Vitu vingi, yes.
Now mi nikienda kuongea naye tukikaa pamoja na mi sizungumzii Tuchekeshe watu chumbani. Nazungumzia let's go for stadiums level. Nazungumzia tuwe na TV. Nazungumzia tuwe na streaming platform. Nazungumzia tuwe na tuzo za comedy. Nazungumzia the whole industry. Angalia pressure niliyokuwa nayo. So I need to keep up with the pace ya Diamond, lakini kumbuka kamiti yake na watu waliomzunguka pia, hata kama una timu nzuri pia sometimes visionary yule, kwa sababu tulivyoenda kwa tuna partner, nilikuwa naongezi na mimi na Diamond hivi. Haikuwa partnership ya kwamba kuna watu wengine pia na wenyewe wanaweka input.
Kwa you and him.
It was me and him. Yes, kwa hiyo sasa unakuja kugundua kwamba akishakuwa busy kwenye any extent, kuna vitu vita slow. Which is what happens. Kwa kipindi unakumbuka alikuwa na focus na wanamuziki wake. Yeye alikuwa atoi ngoma. Kwa sababu yeye mwenyewe napendaga, naona anapenda kitu kiwe 100% kwenye level yoyote. Kwa hiyo akiwa anataka kitu kwenye 100% kwenye level yoyote, maana yake kuna hasara yake ni moja hapo ni kwamba when you're thinking of 100% ya comedy, maana yake kuna percent nyingi zimeshuka kwenye career yake ambayo ni musician, yeye mwenyewe bado ana ndoto.
Ukikomaa na kitu kimoja, maana kimoja kinaanza kulose. Hiyo ndio ilivyo, yes.
Vingine vina loss. Na ndio kinacho I feel that's the pressure ambayo sisi tulikuwa nayo na yeye alikuwa nayo. Alafu very genuine. That's why today bado Wasafi tunaitwa. Usimuona invitations Everywhere you go to.
Yeah, nimeona.
Sasa watu walikuwa wanatuattack kipindi kile kwamba mmeuza, ni kwa sababu people don't understand biashara unamiliki asilimia ngapi. What do you want? Kwa sababu ili kampuni make sense. Hata hizo media zenyewe.
Nyie ndo mlimwa baada ya kuona yuko busy, kuna vitu anashindwa ku attend labda ku participate kama ilivyokuwa mwanzo, nyie ndo mkamfuata mkamuomba kwamba yo tutakupotezea vitu vingine au
It was automatic. Ni pande zote mbili. Pande zote mbili ya kwamba Clay
Nani alihisi hicho kwa kwanza?
Pande zote kwa sababu si tulifungua kampuni ya pamoja. Kampuni ya pamoja. Kwa kampuni ya pamoja ilikuwa na shares. Kwa hiyo tukubaliana kabisa kwamba sikiza kitu moja, Clay nitawachelewesha. Tunafanyaje? Hebu tuendelee. Lakini mwisho wa siku ukisema usubirie kupokea simu ya Diamond kwa siku moja, simu yake inaingia simu ngapi zile. So ikawa bit hectic. Lakini mwisho wa siku tukaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Lakini everything is the same. Ndio maana nasema you still need
Why asingewapata media yake?
Ndio umekuja kugundua kitu moja. Unaenda kupatana na Clay ambaye anachokuja kupresent kwako wewe ni kwamba I need to centralize everything.
Yaani unataka uwe na media yako.
So yani nataka kutengeneza Comedy Central for Africa. Kutengeneza Comedy Central ya Afrika maana yake inatakiwa sio tena kipindi changu nirushe kwenye station nyingine.
Okay, lazima uandae vitu vyako.
Wewe pia ni shareholder humu ndani, lakini sikiliza kitu moja. Kumbuka humu ndani nao ili ni soko linalojitegemea. Kwa tunafanyeje? Kwa mimi sasa hivi tuseme club kama Yanga. Club kama Yanga tuseme kabisa kwamba labda kwenye roadmap yako wao wanataka kuja kumiliki media. Kwa hiyo media yao wanataka kila kitu kioneshe kwao. Wana means, wana kila kitu. Unategemea huyo Yanga atakubali kesho kupeleka kipindi sehemu nyingine?
Ngumu.
Itakuwa kama bado. So that's tunachoongelea.
Okay.
So kwa mfano kama leo tunazungumzia platform ambayo ina media yake, platform ambayo ina platform pekee yenyewe, Ina kila kitu.
Kila kitu yani.
Tuna streaming app, tumeingia partnership nyingine ambazo sasa hivi hatuongelee neno kitu kimoja. Sasa hivi we can push our agendas. Everything imechange.
Okay. Okay, Cray. Tunapokuwa tunazungumza Cheka Tu, hii na I think nishai kuzungumza hata even kwenye kipindi. Sio Cheka Tu, ukitaja neno comedy Tanzania, cha kwanza kinachokuja ni Cheka Tu. Yaani hiyo ni automatic. Ukitaja comedy, always ni Cheka Tu. Yaani hiyo sidhani kama kuna kipingamizi kuhusu hicho. Mmetengeneza trust kubwa sana kwa watu na watu wamewaamini na nyinyi pia mkaaminika. Kuna kipindi tulizungumza na Koi. Ilikuwa wao ndio wamekuja kuitengeneza comedy iwe na heshima Tanzania. Na huo ndio ukweli. Kuna wengine walikuwa wanafanya huenda walikuwa hawako serious, lakini baada ya kuja nyinyi ukaona nyinyi mko serious, ukawa too late, umechelewa. Lakini kuna comment ilitoka Mpoki. I remember that. Even you, I think nilikutumiaga hiyo. Sio kutumia, uliona. Mimi nilimtumia Koi. Baada ya Koi kuzungumza vile, I think tulikuwa kwenye interview, Mpoki alienda kama aka crash. We don't, yani it's not personal, so attacking, lakini kwa sababu tunajenga. Mnapokuwa mnajiita nyie ndo waasisi wa comedy, sana comedy Tanzania, halafu kuna watu wanaamini wao ndio walianzisha hiki. Na unaona power, nguvu mnayotumia, kwa sababu mmetoka watu 17, leo mna uwezo wa kujaza uwanja, mna show leaders, ndio? Nini ambacho kinakuja? Unaona hasa mnavyopita, mna struggle, lakini kuna mtu anakuja kucrash Labda struggle zenu, yani upambanaji wenu mnavyopambana kuisimamisha comedy. Mimi nataka kuongea na wewe kama wewe unapokeaje hicho?
Okay, so I think kwanza duniani kote miaka yote kuna kitu kinaitwa, wanasema ni vita generation. Vita generation yupo hivi, wazee wetu wanaamini vitu vyao vilikuwa bora, sisi tunaamini vitu vyetu vipo bora. And mind you, tulipo hapa tulipo with our age, pia na sisi tutakuja kuambia watoto wetu vitu vyetu vilikuwa bora Alafu watoto wetu watakuja kusema vyao ndio vipo bora.
kuliko vyenu.
Kwa kuna neno generation fight na inaamuliwa kwa hekima, haiamuliwi kwa nini nini yote. Lakini kingine pia mnaweza kama mnapishana kauli afu hamjui mnachopishana. So tunakubaliana kutokubaliana. Kitu ambacho inawezekana kinafanyika kipo hivi. Tanzania kuna bit of being selfish kwa soko la Tanzania. Na selfishness yetu ni kwamba hatutamani kwenda pamoja. Tunatamani, yani kila mtu anataka kufanya kitu kwa ajili ya kumuonesha mtu fulani, si ndio? Ehe. Mimi na Koi hii message nishamtumia mara nyingi sana. Huwa anaongea naye sana. Sometimes hadi kwenye status zangu huwa anapost. Tunajua. Yaani haitopingika. Tunabahatika leo tunaenda kufanya event Leaders Club. Hiyo ni bahati yetu. Tunaenda kufanya Leaders Club. Lakini sisi tunachojua ni kwamba kama kuna mmoja atafariki ambao with the status ya Koi, naamini kuna watu watasuggest kwenda kumwaga Leaders. Yeah, even today they won't say it. Hakuna atakayekuja kusema kwamba amefanya kitu. No one will say tell you. Alafu let me tell you something, tunafanya kwa ajili ya nini? Tunafanya kwa ajili ya watu tusifie, tunafanya kwa ajili ya vitu things to move.
To move.
We want things to move.
Okay.
We don't have time for politics. We don't do politics kwenye hii sanaa.
Okay.
Hii sanaa inahitaji. Mimi hapa nyuma ukiangalia tuna vijana wangapi? Tumefanya comedy search juzi pana kuja vijana 1000. Sijafanya media tour kuambia watu nafanya comedy search, sijaweka price yoyote ya hela ya kwamba jamani mshindi atachukua milioni 10, milioni 50, sijafanya. Wamekuja vijana 1000.
Mlikuwa wangapi?
Eh?
Mlikuwa wanataka wangapi?
Tulikuwa tunataka tu watano. Imebidi tuchukue watu, tumechukua comedians sasa hivi tumechukua comedians kama 10. Au tumesema hawa there's no way watarudi Tukasema there's no way watarudi mtaani.
1000.
Sasa kitu moja na wewe ushangaa. Tukisema comment, mtu ka comment kitu cha kwa hicho kisema, we are focusing on a wrong price.
Yes.
The issue is kwanza kuna watu mimi nasema ingekuwa hata serikalini wangetakiwa hata wafungwe. They have the opportunity to give more jobs, to give more employees, they are doing nothing. That's a wrong move to do. Kwa sababu kama Koi anaweza kusema anachukua watu 20, what if huyo mwingine angeweza kuchukua 20? Tungekuwa tumesolve tatizo gani?
Sana kwa asilimia kubwa.
Kubwa sana.
Yes.
So we are focusing on wrong price. Wrong price ni kwamba ndio nimerudi mwanzoni pale. The reason why you don't know me ni sababu ni moja. Wengi wanajifocus wao kujiuza wao. They think they are the product. Si ndio? Wakati tatizo tunalotaka tuliendeshe ni the whole industry. It's not about kujaza.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano kwenye event za Tanzania ya comedy hakuna mtu atakuja kujaza tofauti na Cheka Tu. Hakuna. Mlimani City tumefanya tour, si tour zetu tulikuwa tunarudisha ticket.
Watu wamejaa.
Watu wamejaa wanachungulia kwenye nani. Nimefanya event kwa Tuza Mwanza, watu walikuwa wanachungulia kwa ticket, wanachungulia and they paid. Tunafungua venue, wanaangalia kwa nyuma, wanaangalia nje. So there's nothing. Ukizungumzia comedians wa kumleta wa nje, hii East Africa wakubwa tumewaleta. Na kwa nini tumewaleta hawa watu? Kwa sababu wanaongea bado wa local content. Lakini tukizungumzia hata kuleta comedian wa nje wa in terms Marekani, Europe anayeongea Kiingereza, we can go for that crowd. Kwa sababu we have everything. Kwa sababu kila mtu anayetaka kumtafuta nje anakuambia send me how many number of people are you pulling. Tunaonesha the numbers. Kwa hiyo sio sifa ya who did it. Kwa sababu kwanza hata mwenyewe neno waasisi huwa silipendi. Waasisi the failure people ndio wanafikiria uasisi. Sisi hatufikiri uasisi. Sisi tunataka tufikirie how do we move from here. Kwa sababu gani? Hata anayesema yupo best sasa hivi hapa, si ndio? I'm 100%. Hamna endorsement ya kampuni. We will assume how much people have spent kumpa Diamond kwa brand ambassador. Si ndio? Kuna wengine wanasema dola 800,000. Kwa mwingine dola 500,000. Hata hiyo tena assumption iwe true, iwe uongo, iwe kweli.
Hata hiyo assumption ya kuweka kwenye value ya dola 500,000, dola 800,000, dola 800,000, hiyo 2 billion, si ndio? Niambie kitu moja hivi. Kuna comedian Tanzania anaweza akapata hata hiyo hata bilioni 1 endorsement, si ndio?
Hakuna. Hakuna.
With facts, hata isiwe tena deal, iwe with fact kabisa kwamba nampa huyu mtu kwa sababu anaweza ku drive hii influence, anaweza akapeleka product yangu this stage. Hatuna. So industry ni ndogo.
Okay.
Ni ndogo na ni ndogo, ndio maana whatever we are doing here, whatever we are focusing. Kwa mfano hawa comedians wote unaowazungumzia hawa Tanzania still wanapeleka vipindi kwenye station zingine. Unajua kwa nini sisi tumeamua kuja na TV? Sababu sio pride ya kuwa na TV, kwa sababu demand ilikuwa inahitajika. Una comedians 200 ndani. Hawa wana focus stand up comedy, wengine wanaweza kutengeneza vipindi, wengine ni wa good presenters, wengine wana knowledge, hata writers tu, si ndio? Hawa watu wote wakisema wa focus na kuperform kwenye Cheka Tu peke yake, jukwaa ambao kwenye show moja inabeba watu 14, kuna watu wangapi unawaacha?
Wengi sana.
Hawa, si ndio? Ndio maana mpaka leo bado wewe unamjua Eliud, bado leo unamjua TX, unamjua Leonardo, unamjua nini? Kwa sababu that's the focus involved. Ila tumekuja na TV kwa sababu gani? Wewe sasa hivi ukisema upeleke kipindi chako kwenye radio TV yoyote, airtime wanataka kukupa ni dakika kama ni nusu saa, maana yake tayari kipindi kitakuwa na dakika 26, dakika 4 za matangazo, si ndio? Kama ni saa moja tunazungumzia almost dakika 50 na kitu ndio kipindi, si ndio? Utapewa kipindi kwa wiki mara moja, si ndio? Kama tuseme Wasafi angekuwa anaweza kuchukua vipindi vya comedy 20, si ndio? Wasafi singekuwa tena station ya entertainment, ingekuwa station ya comedy.
Ilikuwa station ya comedy. Yes.
Do you feel sisi kusema let's create our media house ilikuwa ni sababu tu kwa sababu we want to have a media? Kwa sababu demand.
No.
So we have a reason.
We have a reason, yes.
The reason hiyo now ninapozungumzia hivi ni kwamba I can say event yetu itaruka live muda wote. Naweza nikasema comedian yoyote anayetaka kufanya comedy special anahitaji media backup.
Anytime. Even comedian wanaruhusiwa kufanya vipindi.
Vyote ni hiyo.
Okay. Okay, imefikia wapi sasa hivi? Na maendeleo yake yakoje? Mimi nimeona Azam, of course.
Ndio tunaenda. The channel is doing well.
Yes.
Channel is doing well. Channel is doing well. I think people love it. Kwa sababu we are trying to convert.
Sisi kwenye upande wa comedy Cray, ukiangalia the way, kwa sababu kuna muda watu walishawahi kuwataki comedy. Kwa nini comedy hawatoki? Unajua wabongo walivyo. Atoke nje, wanaleta watu wa nje, mbona wao waendi Kenya, Uganda na nini? Hiyo ipo. I think kila kona ipo. Ukuaji wake ukoje sasa hivi? Na je, huko nje unahisi njia ya kwenda nje kama watu wanavyotaka, which is na impact, sababu ni kwenda kutengeneza fan base ile kubwa zaidi.
Ukuaji wetu.
Ni namna gani mnaweza mkaenda? Ni kweli tunahitaji watu wanaozungumza Kiingereza au kwenye use our language na tukaenda mbele?
Okay. Kibiashara duniani kote makampuni makubwa ambayo ya media house yanajitahidi sana kulocalize their content. Kwa sababu I think kwenye vingamuzi vyetu vitu tunavyovijua hivi, kuna kingamuzi kimoja kina numbers kubwa kimekuja ghafla na ni Azam, alikuwa mwisho kuwa introduced. Alafu kuna kingamuzi kingine kikwepo kina nai chote kikuwa na content za nje. You can say the numbers. The numbers are different, crazy, almost mara tano na zaidi.
Yes.
Ukiacha na hiyo, hata huko Uganda wapi, kila sehemu yote local content is the future.
Yes.
Lakini sasa tunakuja kitu moja hivi. Sisi tunajaribu kufanya kitu sio kwa sababu mtu amesema, ni kwa sababu we feel like we do a proper research. Miaka 7, in short miaka 6. Miaka 6 yote tulikuwa hatujawahi kufanya show yoyote mkoa wote ule. You know, do you think in coincidence?
Yeah, I remember it.
It's not. Kwa sababu very simple. Ukikutana comment inasema huku Tanga tunawasubiria, doesn't mean Tanga inawasubiria wote. It doesn't.
Mtu mmoja.
Huyo ni amesema mimi huku Tanga nawasubiria. Kwa hiyo naonaga watu wanakuja wanaanza na kitu kimoja asubuhi datu, we kesho kutwa amenyanyuka anaenda mkoani tunapatikana.
Okay.
It doesn't mean, doesn't make sense.
Okay.
Wait. Na mistake hiyo ishafanywa. Sisi tulijua hiyo mistake. For 5 years hatukuwahi kutoka huu mkoa. We wanted to create the demand. Leo kwenye hii tour nikisema niende Mbeya, sijui natakiwa nikafanye venue gani. Sababu venue kubwa nimejaza mpaka watu wamekuja nje.
Mbeya.
Mbeya.
Kwa maana Cheka Tu sasa hivi imekamata kila kona.
Mwanza nilienda the same thing. Sioni venue ya kufanyia event. Natakiwa nifanye kwenye open grounds. Same as Mbeya. I went to Arusha the same. Nimeenda Dodoma. Dodoma. Tell them mara ya mwisho waulize the numbers niliyobeba pale. Promotion ya siku 4. Ukizungumzia neno kujaza kwa Tanzania hatuoni kipya.
Mlimani City ilikuwa ni na thamani.
So sasa mnataka mfanye nini?
Ndio maana kwamba hivi Mlimani City zamani ilikuwa na thamani. Ilikuwa ni kwamba ukifanya event yako Mlimani City pale ni kwamba ndio kila kitu. Lakini tumekuwa tunafanya pale kila mwezi.
Mmefikia hatua hiyo?
Si Mlimani City si kila mwezi tunafanya pale event.
Yes.
Sasa what else? What's new?
Yani maana yangu ni kwamba mmefikia hatua kwamba yani hamuoni yani
Sasa tunakuja pale pale. Sisi hizi Scandinavia hizi, si Norway, si Sweden, si nini hizo. Hizo invitation ni nyingi sana. You guys, you should come, you should come, you should come. Si ndio? Aya, unatoka pale tuna hii Kenya, tuna hii, tuna Rwanda, tuna Congo, tuna Burundi. Si ndio? Tuna Uganda. Sisi hizi nchi sisi tuna demand kubwa sana. Tunaitwa sana Cheka Tu.
Naweza kuongea Kiswahili sana sana.
Kwa sababu kwa mfano ngoja nikwambie kitu. Chachi ule muona pale na miaka nadhani 20 na sasa hivi tokea ameanza. Lakini twende pale growth yetu sisi ya kwenda hadi kumiliki TV, kumiliki streaming platform. Tulipofika hapa na pesi aliyokuwa nayo Chachi, unaweza ukaicompare?
I think mna speed sana.
Sisi tuna speed sana, si ndivyo?
Yes.
Aha.
So even hata Churchill ndugu yangu, I think hata mvuto, sidhani kama anafollow sana hata Tanzania.
Ndio maana nasema, yani sasa hivi tumetoka kwenye kuwa comedian wa nje alikuwa ni lulu. Zamani comment wewe unakutana nayo ukienda kwenye sponsorship kuomba, kauli tulikuwa tunaambiwa unajua ilikuwa nini? Watachekesha kweli? Nilikuwa nauliza kila saa hilo swali. Wanachekesha kweli? Hiyo ndio swali nilikuwa nakutana nalo sana. Haya. Ikatoka pale. Sasa hivi hiyo swali alipo. La watachekesha kweli? Hiyo swali alipo. Sababu unakuta huyo mtu ana spend time kwa Eliud kumwangalia kila siku. Anasema mimi jamani ukaka nampenda. Huyo mtu ana spend time kwa Leonardo, kwa nani, kwa na TX wa nani.
TX.
Lakini kingine our strategy, watu wengi za vitu wanaviona vinatokea hapa juu tu. Watu wengi wanaamini vinatokea hivi vitu. The rise of our comedians kuwa na followers wengi, watu wanaamini coincidence.
Yes, mimi nilikuwa ndo swali ambalo nafanya. Au yani mmefanyaje?
Unahisi wamekuja tu kwamba ni from nowhere.
Yaani mmefanyaje kuwatengeneza ma comedian kuwa wakubwa?
No, it was a mission. It was a mission ambayo iliwekwa very clear. Leo naweza nikaambia kwa sababu it's no longer a mission.
Yes.
Tuna sasa hivi tuna mission nyingine.
Yeah.
So 2021, 2021 niliangalia numbers.
Juzi tu hapa kwanza.
Ilikuwa juzi tu. Niliangalia numbers za comedians wale. Nikashangaa msanii wa Bongo Flava akisema anatoa nyimbo afu wasanii wenzake wakisema oh anisaidie kushare, information inafika. Tatizo nini? Comedians hawana followers. Kwa sisi jambo letu ukisema lifanyike ilikuwa liendi, si ndio? So nikawapa assignment, nikatengeneza magrupu haya mawili. Group la kwanza ilikuwa ni tunasema A-list. La pili ni amateur ambao ni comedy club. Condition ya kuwa kwenye group pale ilikuwa ni usipokuwa na followers 50,000 na kutoa na kuisha huko, hata uwe nani.
Serious kabisa.
I'm telling you. So unapataje followers 50,000? You need to be crazy.
Kwenye kazi yake.
Yani you need to pump in content. You need to be creative. So that's what the condition. I'm telling you. Wakaanza kufanya. Pala kuna mmoja mule akahit 50. Kwa ikawa ni issue. Oya, mimi deni sina. Nilivyoona wamefika level fulani hivi tukabadilisha condition. Bila 100K humu ndani na kutoa sasa hivi basic line ni 50,000. Sasa ikawa ni kwamba akipost content, so mimi comedians wengi na follow, yani ni mimi naweza nikajua kabisa kuna tatizo sehemu fulani. Akipost content inabidi tena nimtafute consultation, hiyo fanya hivi, hii sio hivi, sio hiyo. So tukawa nafanya ile daily.
Walikuwa wanatuma kwanza kwenye group.
Mimi siwezi kuwa naziangalia content zote zile, lakini kila wakitengeneza zinaenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima upitie kurudi kuangalia kwamba kuna kitu kimefanyika, kwa nini hajaenda hii au kwa nini imeenda. So nasoma zile matrix. So tukafanya ile kazi kubwa sana. Kubwa sana. Sasa comedians numbers zikakuwa kubwa. Nikasema that's it. Hii misemo ya unafanyaje? Kwa tu kwenye content yake sasa amesema jambo fulani, unakuta huu ni msemo mkali. Hebu tu insist. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Insist kwenye hichi kitu. Kwa hiyo naenda pale. Kwa hao comedians watu wanaona wewe followers wakubwa sana. You can ask them.
Na ni maarufu sasa hivi yani.
Hao maarufu wamekuwa na numbers sasa hivi wana drive soko kila sehemu. Waulize.
Okay. Mmeweza, yani nyie mnawezaje kutengeneza pesa? Kwa mfano, nyie mnaita show. Mimi nataka kujua Cheka Tu ni platform, si ndio? Ina mrengo mmoja wa kutengeneza pesa kwamba ni kwenye viingilio tu. How can you make pesa kupitia hawa wao branding zao, mnavyo brand, mnavyofanya nini? Unaelewa? Yaani nataka kufahamu hapo.
Yeah, kama wale.
Yes.
So riski kubwa ya record label, record label ya tuseme record label kama za wanamuziki. Mziki unaweza kuwa mbaya lakini unahitaji airtime zaidi.
Yes.
Wanamuziki wengi sana. Ukisema uzungumzie sio wasio kwenye record label, nadhani wangekuwa wa kawaida.
Yes.
Kwa sababu mziki unaweza kuwa mbovu lakini record label pushing, promo ikawa kubwa, ni heavy investment ya hela.
Pushing, promo, yes.
Kwa hiyo leo WCB wanaweza kumchukua msanii yote. I'm telling you, hata huyo mmoja, hata mimi naweza WCB nikahit kabisa. Na watu wakasema I love the voice. That's it.
Na wala hukuwahi kuanza kuwa msanii.
Na watu wasije wakawafikiria hicho kitu kwamba nini yote.
Yes, kabisa.
Kwa sababu nini? The money that inatakiwa iwe pumped kwenye promotion.
Yes.
Ndio. Comedian ambao comedy majibu ni ya pale pale. Si ndio? Jambo lake alihitaji promotion ndio lipendwe. Kwa sababu ili kipendwe inatakiwa sharing iwe automatic. Ni watu wameangalia wameenda, wameangalia wameenda, wameangalia wameenda, si ndio? Ikifika kwenye level ya kwamba tunaweza tutakiwa tu promote jambo ndio kama comedy special. This is it's like an album. Hii sasa tunapump in hela kwa sababu tunahitaji watu walinunue wakati huo walipie ni chochote. Si ndio? Kwa hiyo kipindi kile tusingeweza kusign comedians. Unawasaini kwa nini? What do you have?
Wana nini?
Unamsaini mtu kwa sababu pia it's a gambling. Na gambling yake ni kubwa sana. Kwa sababu nyuma Eliud anaitwa Headmaster. Tulikuwa na kasumba moja kwenye Comedy Search. Kuna stage ilifika tuliambiwa, yani kuna vitu ambavyo vilifanyika ni kwamba tuliambiwa sisi tumepanga wale wawe washindi. Eliud awe mshindi, si ndio? Ili mshindi hela yake si tuje tuichukue. We are doing the same, kwamba tumeelewana naye.
Kama mmeelewana naye. Utashinda milioni 10 tupe si milioni 5.
Sisi tutachukua milioni 5. Na watu wamekuwa pale majaji. So ilikuwa kasumba pale. Issue ilikuwa very serious. Wakati sisi Eliud tumeenda kule Mbeya, si ndio tumemuona pale, si wenyewe hatujawahi kumuona Eliud. Watu walimpenda tu, alikuja na kabaiskeli fulani sio akafanya watu wakampenda sio. Lakini pale Eliud kwa nini alichukuliwa? Ni kwa sababu ya ile comment aliyotoa. Walibaki yeye na msichana mmoja, walikuwa watu wanne. Walitakiwa kwenda wawili tu. Walitakiwa kwenda watatu. Ila yeye na msichana wakawa kama wanataka kulingana average. Si ndio? Tukasema hivi kwenye majaji, Koi akatoa suggestion kwamba wakaitwa mbele, wakaulizwa kila mmoja, unahisi nani anatakiwa kutoka kwenda kati yako wewe na huyu, kwa hiyo na msichana. Eliud comment yake ilikuwa very emotional kwa watu. Alisema mimi ni mwanaume, hapa nilipofika nashukuru, hata mwakani naweza nikaendelea. Sasa hivi acha mtoto wa kike aende kwanza. Ile comment wote pale tukasema noma, huyu naye aende. Ndio Eliud alipokuja.
Okay.
Kwa kwamba tuko watu tungesema hata tuseme gambling kwenye betting, tungesema wale waliokuwa washindi wa Mbeya, Eliud tusingekuwa naye. Tungesema tuzungumzie neno investment sijui nini.
Yeah.
Wakati comedian pia kumdevelop ni ile character. Yaani mtu anaweza kaa ukaenda naye miaka yote lakini hajajipata. Kwa sababu sio promotion ya hela, ni promotion ya yeye kujipata. Yaani kwamba mimi ni mzuri kuongelea kipi. Tukaenda tukaenda tukaenda. Sasa comedian sasa turudi kwenye watu nini.
Point.
Tulikuwa hatuwezi kuwasign kwamba kwa sababu it's a prediction ile ilikuwa tu.
Yeah.
Na industry ili ikue lazima errors ziwepo, makosa lazima yafanyike.
Na yeah. Na mlitaka mwakuze kwanza alafu ndo yes.
Mi comedians naambia kila siku, naambia industry yenu bado haijakua. Industry yenu kukua inatakiwa mje siku moja tuwe na skendo za mmelogana. Hizi skendo za mmelogana siku nyingine tuje tusikie bwana wa jamaa mwanangu hizi jamaa kawa wateja siku hizi. Lazima kati yenu aje mmoja apate hela azivuje zote arudi from zero.
Awe maskini.
Kama that's the industry. We should have where tunajifunza. The diamond we are seeing today, I'm telling you, ana majibu mengi sana. Inawezekana majibu yake yapo kwa wale waliopita.
Amejifunza kwa wengi.
Kuna waliokuwa top wakafel, ukapata nafasi ya kuzitumia, si ndio?
Lakini leo yes.
Kuna sehemu, kuna roadmap lazima tuipitie.
Yes.
Kwa hiyo comedians wanaokuja mbeleni lazima kuna kitu wanatakiwa wajifunze.
Okay.
And it won't go for vain.
So twende kwenye kutengeneza pesa.
Sasa sisi tunapotengeneza pesa, still we are not making money. Yaani sisi tunafanya biashara bado ni break even tunasema. It's a break even business. Kwa mfano, ukiweka event ya milioni 50, si ndio? Profit yako margin 2 million, 1 million.
Okay.
Kwa sababu the event money inatengenezwa wapi? Inatengenezwa pale ambapo viingilio the price is ridiculous. Kwa mfano, kiingilio pale ingekuwa very normal, milioni 1. Si ndio?
Kwa mtu mmoja wa kawaida VIP regular itakiwa iwe 50,000 au 100,000. That could be the regular price. Alafu twende kwenye VIP au kutokana na stage seat 300,000. Si ndivyo? Isingekuwa chochote. I think hata matamasha makubwa ya Tanzania unayoyaona haya, si ndio? Yaliyokuwa yanaenda na chochote, si ndio? Bila sponsorship hayafanyiki. Hata sisi tungesema tuendekeze neno sponsorship, mpaka leo tusingekuwa tunafanya.
Kweli.
Kwa sababu still it's not a stable business. Today profit, tomorrow zero.
Yes.
Negative.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunachojaribu ku maintain kwanza ilikuwa ni ku maintain the whole industry. Ndio maana nakwambia hivi, tunachotakiwa tuzungumzie hapa ni kwamba how do we onboard stakeholders wakubwa. Haya. Sasa hivi ukizungumzia neno atatokea mtu mmoja akazungumzia neno sanaa Tanzania, akizungumzia neno miraba, akizungumzia neno chochote, kichwani mwako unakuja nini?
Yes.
Sanaa zote, sanaa zinazotoa, yani kuna comedy, inakuja Bongo5, sio?
Bongo Flava. Yes.
Kwa umeona ugundua yote. Kwa even the money where the money is flowing.
Bongo5.
Nikukumbushe kwenye bar magari yale ya barabarani, mabasi yanatumia comedy content sana.
Mabasi. Sana.
Ushaisikia wapi?
Hata mimi Miraba.
Ushaisikia wapi msanii, kampuni nini, serikali wamesimama wakasema miraba comedians wapate kitu? Kwa sababu still the industry is low, even the focus of it haipo. Sisi tunaenda kufanya event ya watu 10,000 pale, 10,000 people. But ili tutoboe inabidi watu walipie.
Sasa hapo mnafanyaje sasa? Ili mnafanyaje?
Ah, okay. Sisi tulishaamua kufanya tunafanya. Yani it's not about profit. It's about si tufanye.
Okay.
The biashara ya Uber mpaka leo unakuja kugundua watu wanaanza kutengeneza faida. Uber ilikuwa ipati faida.
Okay.
So biashara unaamua the direction you change, you take.
Ah, okay.
The direction yetu ni kwamba sikiliza, we still need to do it kwa sababu ili waje waamini, tutakutana nao kule mbele.
Yeah, kabisa.
Watakuja kuamini kwa sababu sasa hivi penyewe tunapata hizo sponsorship. Still hamna endorsement, hamna sponsorship ya bilioni 1. Big Brother huko watu wana spend shilingi ngapi? Unajua sponsorship ya Big Brother? Huge amount. Hata kwenye TV zetu, TV shows hazina sponsorship.
Ni kubwa, yes. Yeah.
Ehe, ni kwa sababu gani? Inawezekana bado haja capitalize kwenye kuuza hivi vitu, lakini pia wale wanaokaa kwenye decision makers bado they are still not seeing the opportunity, japokuwa the opportunity is big.
Hawajaiamini pia. Yeah.
Kwa kila aliyopo pale katikati, still don't come here thinking ukija hapa kwa issue ya madili utapata hela. Yaani kama kuna mtu anakuja hapa kwa jana kwa mwanangu nataka ni uwe kimeo fulani ni hicho yeah, au comedians safari yote.
Tangazo langu la
Na washukuru Mungu pia hata sasa hivi wanaowachukua comedians kwa price ndogo ya kawaida. Ni price ya kawaida kwa sababu still kwa sababu the same endorsement ambao comedian itakiwa. Okay, ukiangalia zile numbers za comedians, engagement yao, viewership yao, impression, kila kitu zinashinda wasanii almost 90%.
Wasanii wakubwa kweli.
Wanawashinda.
Ndio kweli.
Msanii ambaye anasumbua akili ambao watu wote wanabidi kukubaliana kwamba that guy is a mogul. You know the A-list. Sasa ila wao bado wanafuata kwa price ambayo ni very normal. Sio sana price ambayo angefuatwa msanii wa muziki, si ndio?
Msanii
Washukuru hiyo pia inafanyika. Kwa sababu gani washukuru? Tungewasaini hao watu wasingewapata kwa that price.
Why hamjawasaini?
At that time ndio maana nakwambia hivi, you can't sign someone you don't know the behavior.
Sasa hivi impact I think inaonekana kwa sababu ni wakubwa.
Impact sasa hivi. So okay, sasa hivi unapotaka kumsign Ndaro.
So mchekeshaji anaweza kaondoka Cheka Tu
Kwa sababu Cheka Tu hajawahi kuwa na msanii mchekeshaji.
na hamtaki kuwa naye.
Unajua kuna kitu moja hapo watu wanasahau kitu moja. Kuna neno a platform where anyone could come in. Si ndio? Kwa sababu mimi sina chombo kinachonihitaji kwamba kila mwaka kabla sijafanya tamasha nipeleke majina ya wachekeshaji wangu. Sina chombo kinachotaka hicho. Sio Yanga, sio Yanga na Simba hapa.
Kwa mimi unajiamulia tu. Kwamba jisajili.
Kwamba Yanga msimu kabla ya kwenda lazima unipe wachezaji wako waliosajili. Tuwajue watakuwepo kwenye ligi. Mimi sio hivyo. Mimi nipo hivi. Mwaka huu naweza nikaanza show hii comedians watatu wanne wakawa wakali, si ndio? Show inayofuatia kuna kijana mmoja katokea mtandaoni ni hatari kabisa, anaweza kufanya stand up. Ukimsikiza ambao unasema oya alikuwa wapi? Atakuwa aje apate nafasi pale.
Okay.
So tunatoka kwenye hiyo level ndio tunakuja kwenye level. Sasa hivi kwenye upande mwingine you are bit of formalizing it kwa sababu at least sasa majibu unaanza kuyapata.
Okay.
Tunajua sasa kwamba these guys wanapata endorsement ya 10 million. So endorsement ya 10 million kwa hiyo na wewe investment yako unabadilisha.
Okay.
Kwa sasa hivi inabidi labda uwape production equipment, Inabidi ukuwe na timu ya kuwasaidia ku write content, kwa sababu kuna wengine wanaweza kudeliver lakini hawezi kutengeneza content.
Yeah.
So there's a business. So biashara bado ni comedy industry ni still ni ndogo sana.
Very, bado ndogo sana. Okay.
Ni ndogo, alafu tunarudi pia pale. Entertainment industry Tanzania ni ndogo sana.
Yes, sure. Craig, naomba nije kwenye upande wa tuzo. Lakini pia tumalize na swala la show ya Leaders.
Yeah, exactly.
Why mliandaa show ya Leaders? Lakini ukiwa unazungumzia show ya Leaders, I think tutamalizia na issue ya tuzo.
So Sawa, sawa.
Yes.
Leaders tuliandaa kwa sababu ni moja. Umeenda da venue za ndani zote umezijaza. Kwa sababu venue ya ndani ni Mlimani City ambayo ni kubwa. Zile warehouse we have done it. Every venue. Tumeshajaza pale. Tumeenda mkoani, ile imekuwa tunasema kubwa, Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, venue zao kubwa tumejaza zote.
Mwanza.
What do you think? Growth lazima iwepo.
Kwa nataka kuniambia Cheka Tu inaweza ikatengeneza watu wengi kuliko muziki.
Sio inaweza. Okay, it's comedy. How do you limit watu kufurahi? You can't limit watu kufurahi.
So, yani, I need, yani nataka kufahamu
Tofauti yetu ni moja. Tofauti yetu ni moja. Hiyo ni battle ambayo ina emotion ndani yake. Mtu wa Bongo Flava atasema ah, hawezi. Au mtu wa comedy anasema ah, inawezekana. Lakini tunarudi pale pale. Ukisema tufanye free, hatuwawezi Bongo Flava hata kidogo.
free.
Free, hatuwawezi Bongo Flava hata kidogo.
Why?
The reason why the free, ili kitu kiwe free, ili uweze kukusanya crowd kama ile, ni more of sit back and listen. Ni unakaa unasikiza comedy. Kusimama kufanya hivi masaa, kwa sababu hizo event zao zinaanza hadi saa kuanzia saa 10. Saa 10 mpaka saa 6 za usiku mtu kasimama hivi anachekesha. It doesn't work. The matrix hazipo hivyo.
Yes, lazima watu wakae.
Lazima watu wakae. Lakini sasa angalia. Ndio maana nikasema free hatutoboi. Ila kiingilio, I'm telling you. I think hawafikii hata kidogo. Are you telling you?
Kuna level hawafiki au wote.
Okay. Sasa hapa industry yao pia imekuwa ina majibu tofauti. Tatizo nikitaja Bongo Flava, kihalali kuna msanii nitakiwa ni wasanii nitakiwa ni watoe kwa sababu ni wachache au nataka au ni watoe ndio tuanze kugeneralize.
Ndio maana hata mimi nimeuliza.
Lakini tukizungumzia neno mafanikio, mafanikio ni ya mtu mmoja?
No interest.
Hapana, mafanikio ni industry. So let's generalize. Lakini it doesn't mean kwamba Diamond anaweza kujaza. He is too big for us. Lakini ukizungumzia the whole industry, maana tunatafuta average. Kama tunaweza kusema tulete wasanii 20 wa Bongo Flava hapa. Kila mtu tuseme tunaandaa show yetu. Kiingilio ni 20,000, 50,000. Si ndio? Not free. How many people will sell?
Kwa unataka kuniambia msanii pekee ambao mnamhofia ni Diamond peke yake?
Ah, sio msanii Diamond. No, Ally Kiba kuna msanii ambao people would pay for kiingilio. Ally Kiba people pay.
Ally Kiba wawili kwa hiyo. Ally Kiba na Diamond.
Anaosema hivyo. No, basically ukizungumzia industry ninavyoiwaza mimi. That's my perception. We have like
Unajua
8 to 10. 8 to 10 au 5.
kwa sababu gani naongea hivi? Mimi na uhakika kuna asilimia kubwa wasanii waweze kufanya show Mlimani City. I'm sure for that. Yaani na uhakika.
Okay, mimi
Yaani na uhakika kabisa hawawezi kujaza. Yaani mimi hicho na uhakika nacho.
wanaweza kujaza, tunarudi pale kwenye perception.
Hao wachache. Ngoja kwanza.
Is it free or paid?
No, nazungumzia kwenye kupay kaka. Nazungumzia kwenye payment.
Kupay wachache.
Wachache wana uwezo wa kujaza. Tena inawezekana leo wakajaza, show ijayo wasijaze. Hapo warehouse mimi ni shahidi, wasanii wakubwa wengi wameenda kufanya show pale. Hawajazi. Na viingilio vya wasanii waga ni 10,000. Unaelewa? Sasa unavyonitajia mimi 50,000, yani ndo nipo na kusikiliza.
Lakini kuuza kitu moja. Wewe ukishaanza, kwa mfano wewe sasa hivi ulivyoanza. Kila siku baba yako alikuwa anakuja anakupa soda bure. Kila siku anakupa soda bure, soda bure, soda bure. Kesho kutwa akakubadilishia bei. Akakwambia leo nataka ulipe ununue soda. Utainunua?
Hapana.
Au utainunua, si ndio?
Kwa sababu najua atanipa tu.
Tatizo mshalijua liko wapi.
So mimi point yangu ni kwamba sasa hivi Cheka Tu wana uwezo wa kucompete na wasanii wa Bongo Flava in terms of kulipia viingilio kwenye shows.
Sio Cheka Tu, comedy industry. At least tuseme okay, ukizungumzia bado utarudi kwenye numbers. Lakini comedy industry sasa hivi ina numbers ambazo zina reason. Kwa sababu gani? Ndio tunasema founders wanaweza kaamua wabadilishe industry au iharibu. Yaani A-list anaweza kaamua industry iende hivi au iende hivi, si ndio?
So kucheka na muziki, comedy na power kuliko music.
Ah, music ina power. Sababu music it's Yaani music haina language barrier. Mziki hauna language barrier. Yaani mziki sasa hivi kuna mziki mwingine unaujua unaupenda, lakini inawezekana hata hujui maana yake.
Beats, unapenda beats nini?
Unapenda beat yoyote. Comedy ina language barrier. Sababu nisipojua Kiingereza siwezi cheka. Nisipojua Kilugha siwezi cheka, Kiswahili siwezi cheka.
Kiswahili, yes.
Kwa tayari mpaka sasa hivi mziki ni una wigo mkubwa.
Yes.
Ila challenge ni moja kwenye soko letu sisi. Waliokuwa stakeholders,
Why? Labda swali langu lije hivyo. Why kwenye swala la viingilio mnawashinda wasanii?
kwa sababu waliokuwa stakeholders, biashara zina njia tofauti, lakini wanasema if you are not paying for the service you are the product. Ni kama ulipii hiyo bidhaa, wewe ndio bidhaa, si ndio?
Wewe ndio bidhaa mwenyewe, na kama hujilipii wewe, ina maana kile unachotoa ni bidhaa.
Exactly. Sasa ngoja kwa mtu mmoja, kwa mfano ukiangalia matamasha ya Bongo Flava, si ndivyo? Wasanii, watu wanaokuja wale ndio bidhaa yenyewe, sababu huyu mtu kifupi katoka kuwauza sehemu, si ndio? Kwamba jamani, mimi naweza kaleta watu 5,000 pale, naweza kaleta pale 5,000, sawa, okay, unaweza ukaleta sawa.
Yes.
Sisi tunataka wale watu wafanye moja mbili tatu, kama ni dawa watumie, kama nini, so you give the conditions.
Yeah.
Donors wanatoa conditions, ndivyo? Ukimaliza pale unakuja kufanya. Risk ya hii ni moja, na ndio riski kubwa kwenye industry. Thamani ya mwanamuziki, thamani ya msanii inapatikana pale ambapo anaweza kagather watu wakalipia kitu chake.
Okay.
Kwa sababu gani? Hata ukiangalia wa Nigeria, ili wa penetrate lazima ujaze O2 Arena. Duniani upenetrate, sehemu ya kujipima.
Sehemu ya kujipima. Yes.
Duniani upenetrate ujaze Madison Square. Ukijaza pale everywhere, naamini kila stadium unaweza kujaza.
Yes.
Si ndio? Sasa ile you can't tell people go for free there. Huwezi kufanya O2 Arena bure.
Yes, yeah.
Si ndio?
Ngumu.
Even the system yenyewe haitaki kitu ufanyike bure. Mimi najua kuna wasanii ambao walitakiwa kuja hapa Tanzania, lakini event ilivyoonekana tu ni ya bure au pre-sales zilishindikana, wakashindwa kuja kwenye event, watu wakashindwa kuwaleta kwa sababu ni ile ile, a free stuff doesn't sell. Sasa Tanzania wale ambao ni stakeholders inawezekana ni wapo hata 10 tu wanaofanya decisions. Mpaka leo hii wao wanaweza wakakata meza moja wakabadilisha, kwa sababu kwanza inakuwa costful. Ndio maana unaona matamasha inawezekana mwaka huu ikiwepo, mwakani isiwepo.
Isiwepo.
Ehe, kwa sababu gani? At least wangekuwa wanaweza ku break even. Ku break even ni kwamba labda viingilio vingekuwa vinaweza kurudisha hata robo tatu, si ndivyo? Ili sponsor akave robo iliyobakia utengeneze profit, si ndivyo?
Yeah.
Lakini wewe sasa hivi ili ufanye ili tamasha unatakiwa uwe na 100% sponsorship.
Sponsor ndo atoe robo tatu.
Ehe, na ni nini? Ni bure.
Bure.
Unasikia sehemu yote wakisema ni hela? Sio, si ndivyo? Kwa sababu tokea no, sasa hivi sio kutangaza, sio vyote ambavyo vinaonekana.
Unanichonganisha? Yeah.
Kwa sababu tokea day one inawezekana kuna mtu yeye biashara yake tu aligundua kwamba watu wakija bure, that's the deal, mimi naweza nika penetrate kwenye soko.
Yeah.
Sasa huyu anasababisha wote wanaenda kwenye hiyo njia. Ni sasa na mimi leo sasa hivi Cheka Tu ni A-list.
Yes.
Nikisema nifanye event zangu bure, it means hamna comedy yoyote inayokuja, people need to pay for it.
Yeah, kweli.
Si ndio? So mimi hapa nilipo nabeba industry, naipa direction, people need to pay. Mimi nikijia nikaflip tu nikasema let's do it for free. I'm telling you, I've collapsed the whole industry.
Yeah, sure. Yeah, exactly.
Si ndivyo? Ehe. Leo nikija nikasema
Tafasiri yake matamasha ya muziki. Yaani mimi nataka ndio tafasiri yake matamasha ya muziki mengi yanafanyika free,
Sio free. Washalipiwa lakini indirect, lakini wao feel the pain ya kulipa ile kitu.
ya kulipa. Yaani kwa mfano unaweza kaandaa mdau, labda tamasha la muziki limeandaliwa na CCM. Tafasiri yake watu wanaenda, jana Diamond alikuwa na show Songea. Wale watu walienda kumwangalia rais free, lakini Diamond inawezekana kalipwa.
Ndio maana if you are not paying for the service,
Si ndio point yetu tunapozungumza hapa, si ndio maana yake? So shabiki hawezi kuchukulia serious hiyo issue ya muziki kwa sababu yeye anaendaga free. Kwa ukimwambia lipia, anajua mwakani wataletwa au atakuja kwenye kampeni free tu.
Sasa si bora ya campaign. Campaign pale unakuta kabisa kuna ile pale people need to hear kinachotakiwa huyu mgombea huyu ni nani anayetaka kuja pale.
Yeah.
You can't charge people for this. Si ndivyo? Lakini pia kingine, hii ni strategy. Hata Marekani kuna wasanii wanaenda kwenye kampeni zao.
Yeah.
Trump ana watu, kama Harris ana watu, wana Taylor Swift anasimama kabisa kwenye show zake anasema namsupport nini.
Wanaenda kwenye kampeni hizi.
Inawezekana pia tusije tukabadilisha direction ndio wakasema hii kinachofanywa ni sio. Hapana, sio kweli, kwa sababu yule msanii pia ana haki ya kujua This is my direction, this is not.
Okay.
Si ndivyo?
Yeah.
Ila tunakuja sasa kwenye upande wa biashara, ambao hiyo biashara ni sio kampeni.
Yeah, okay.
Tunazungumzia leo media house, how mtu anataka kuandaa show yake. Anataka kuandaa show yake. Kwa sababu pia kingine tuende ukweli, ili mtu anunue kitu, atununue kwa sababu ya kusupport. Uzuri zamani wasanii walikuwa wanasema nunueni, kuna msanii mmoja nishakusikia kwenye interview anasema watu wanunue kazi zetu na sisi tumiliki hata marenji kama wanaovimiliki wasanii wa Nigeria. Oh, okay. So mimi nataka kununua ili wewe usifaidike, una wewe umiliki range.
Ili nikupe wewe
Sio kwamba mimi ninunue kwa sababu nastahili kukinunua hicho kitu.
ukinunua, yes.
Ehe. So I think day one, ili uandae show yako mwenyewe watu waweze kulipia, kuna so many things to be done. Kuanzia branding of the event yenyewe, event mule ndani kutakuwepo na nini, kwa sababu unaweza kaangalia kuna sasa hivi tumegundua kwa mfano marathon sasa hivi. Umeona marathon? Watu wanalipia marathon.
Yeah.
Kwa nini wanalipia marathon? Ukiachana na neno mazoezi na ile wamesema nyuma kwamba ni initiative, wanataka kusupport kitu fulani, the foundation, wana kitu chao kizuri kwamba after marathon au before marathon tumepartner na this bar.
Yeah.
Umeelewa? After marathon nimepartner na hii kampuni. Kwa hiyo unakuta kwamba ile event moja hii ya marathon ina vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi naona kabisa thamani yangu 50,000 ile ina thamani yake.
Itaisha vizuri. Yes.
Lakini sasa hivi mimi hapo nakuja kuniambia tu very simple. Natakiwa nilipie kiingilio cha shilingi 50,000. Kitu nachoenda kuangalia ni kile kitu ambacho sauti na muziki huo unaujua. Unaplayiwa vile vile. Na ukitoka pale, kinachosikitisha zaidi, moves za dance inawezekana hadi nikakwambia sasa pale adondoka, pale atasimama, pale atakaa.
Kila kitu nakijua.
Yaani you can tell kila kitu.
Yes.
Kwa basically wewe unaniambia hivi kwamba nimeshalipia movie theater, nimeiona nyumbani movie yangu, si ndio? Alafu kesho unaniambia theater ile movie bwana ipo, lipia kaangalie.
Marudio.
Can you do that?
Yeah, hapo nimekuelewa. I understand, I understand.
Hauwezi kurudia wale chochote. Kwa kuna so much. Kwa ndio maana ukicustomize the same show, ukicustomize. Jay Melody show yake ilikuwa nzuri iliyopita.
Yeah.
Alafu msanii ambaye mimi natamani awe na show yake mwenyewe Bongo hapa. Show yake Man City ni Mbosso. Naamini kabisa kutakuwepo na biashara kubwa sana pale.
Yes.
Kwa sababu you feel akicustomize, unaweza kuona kabisa it's customization.
Ni package. Yes.
Sio kile kile kitu niseme nipate yale majibu ya. Yaani siwezi kulipia kurudia kuangalia movie.
Okay, hapo nimekuelewa. Tuje kwenye swala la tuzo. Swala la comedy Tanzania ni ya moja ya sekta ambayo imesahaulika sana. Of course kwa sababu nimekuja sasa hivi, huenda sasa tutakuja kuona mambo ya tuzo na nyinyi mkawekwa kwenye vipengele na nini. Nyie hii mmejaribu kupush kwenye washikadau wale watu ambao wako kwenye system ndio wenye maamuzi au imekuwaje?
Okay, so mimi mindset yangu mimi ni kwamba siangalii nchi itanifanyia nini kwanza. Naangalia what can I do for the country. Yani hiyo that's my mindset. Kwa hata ukikaa na mimi muda mwingi sana na discuss in terms ya kwamba oh, hii kwa nini tunafeli? Ni sisi kwa nini tunafeli? So kwa nini yule hatuangalii? Kwa nini yule aleti? Mimi siamini kama wanatakiwa kuleta. Wanatakiwa sisi tuwapunguzie shida ili wao waje kuendorse.
Mzigo. Okay.
Speaking of that, tushafika mbali. Kwenye tuzo tumefika mbali sana za tuzo za comedy. Zinaitwa TCA. Inaweza nikatoa exclusivity. Inaitwa TCA, Tanzania Comedy Awards. Kila kitu, the branding, the look and the feel, kila kitu yote. Discussion na serikali, we are in good discussion.
Na nyie ndio mtakuwa mnaziandaa maana yake.
So hapa kuna vitu viwili. Kuna Cheka Tu, si ndivyo? Ambayo yeye anaweza kaandaa show zake, tuzo zake very simple. Yeye ana heli sana nini. Lakini kuna tuzo za comedy. Tuzo za comedy tulichofanya sisi ni media house ambayo ni Cheka Plus. Ina stakeholders wengine, Clouds, nini Azam mwenyewe na namba zake zote na media house zake zote, sema the other station tuna discuss nazo.
Azam.
Hizi tuna discuss kama media house kuleta tuzo. Si ndivyo? Ila ukweli media house inaitwa Cheka Plus yenyewe direction na comedy kila kitu ina majibu. Ina majibu ya maswali mengi kuhusu comedy industry. Kwa hiyo yenyewe tuzo tayari. Na nadhani mwezi tarehe pale kwenye event hii kubwa tunaenda kufanya.
Yeah, leaders.
Pale tutafanya launch. Tunafanya ile launch ile zile tuzo. Watu wataziona. So at least waweze kupata look and feel.
Okay.
Sababu there's no way inapata airtime kubwa ya watu 10,000 pale afu nikaiacha tu kaenda bila watu kujua.
Yes, sure.
Lakini sababu ya kwa nini tunaleta tuzo. Tusifanye vitu kwa sababu kuna miemko, kwa sababu kuna hela. Tufanye kitu kwa sababu kuna sababu ya kifanyike. The reason why nataka tuzo za Tanzania tuzilete za comedy.
Sababu ni moja. Ili waende kubargain kwenye endorsement zao wasanii, wanatakiwa wawe na mwamvuli wa kitu.
Kumaanisha ya kufanya kitu fulani, sio kuchukua tuzo.
Kwa mfano, mwamvuli wa kwanza, kwa mfano sasa hivi tulipo hapa, msanii bora wa Bongo Flava mwaka jana. Alikuwa Bongo Flava au msanii bora wa kiume? But sijui, nadhani it's a male au Bongo Flava. Alikuwa ni Harmonize. Hii tuzo hii ni crown yake kwa mwaka huu. Yaani hata sasa hivi tukizungumzia kwamba ukimtafuta Harmonize, jua kabisa kwamba huyu ndio msanii bora wa kiume mwaka jana, si ndio?
Msanii bora.
Ukizungumzia best collaboration, kuna mtu anapewa tuzo hii. Kwa hiyo hii pia ni mwamvuli. Lakini pia hata akienda huko nje ni profile ya kwamba unadili na nani? Unadili na msanii bora wa mwaka huu, msanii bora ni hiyo, si ndio?
Yeah.
Sasa kwenye hizi tuzo zetu za tuzo za comedy TCA tulioiona ni kwamba okay, tunaenda huku people wao watu wanatafuta ni makampuni tofauti, lakini what's the endorsement? Si ndio?
Yeah.
What's the endorsement yao? Lakini ukiachana hiyo, serikali ana play part vipi? Kwa sababu hii ni ajira rasmi. Mimi nikizungumzia idadi ya comedians niliokuwa nao, the burden niliyokuwa nayo, mimi nisipofanya event moja, vendors wale wa juisi, vendors wa popcorn, vendors wa stage na nini yote, event moja ni almost watu 300.
Napata hasara.
Hawa watu 300 nisipofanya event moja ni kilio, ni kila saa ni simu zinaingia, mbona hufanyi? Kwa hiyo tunatakiwa tuje na kitu ambacho kitakuja kuwapa spotlight. Tuwapongeze, tuwapongezaje watu kwamba jamani, tuwapa motisha kwamba jamani, sikiza, the creative comedian of the year
Hapa motisha fulani.
huyu, njia zake pure auditing, kila kitu chote. Na kuambia hivi, zile tuzo tulivyoziandaa, I think they will be the best award. Itakuwa ni mfano kwenye every award, kila tuzo Tanzania zile zinaenda kwa the roadmap.
Kila career, kila sekta. Okay.
The roadmap kuanzia how you get winners mpaka how the pricing, prices za wale wanachukua nini.
Okay. Okay.
There so much. Yani nadhani ni sehemu nyingine ambayo serikali inaenda kujivunia sana.
Okay.
Lakini ukiandaa na hiyo, I think tunahitaji muda wa kukaa na wakubwa wale. I think tunahitaji muda wa kukaa na wakubwa sana. Of course, Mwana FA amekuwa very great help. Mwana FA ni mtu anatusaidia sana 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 sana.
Okay.
Mimi ananisaidia personally. Yani ni mtu ambaye atakusikiliza. Clay, what do you want? Hii inaweza kufanyika hii vipi? This for Cheka Tu, this for comedy industry. Naambia this is comedy industry. This is for comedians. Comedian anapata matatizo, comedian anafanya chochote, ni mtu ambaye anasaidia sana.
Okay.
Nadhani hata hii tuna finalize naye, nadhani natakiwa kukutana naye kesho kutwa nadhani. Kesho kutwa kesho.
Okay. Hii show ya Leaders, viingilio vyake vikoje?
Viingilio tumeweka kuna 15,000 kwa sababu wale ni wengi. Then tuna 30,000, tuna 50,000. Alafu tuna 500,000, tuna milioni.
Hizo ni meza sasa.
Meza na makochi.
Okay.
Kwenye kochi maana yake thamani yake ni kama unalipa laki, ukilipa 500,000 maana yake mnakaa watu wawili, maana kila tiketi ya kila mmoja 250,000.
250,000. Why mnaofa nini?
I'm telling you, unajua tiketi ya Wizkid ilikuwa dola 1300. Tiketi ya dola 1300 unajua bei yake sasa hivi milioni 3.
Karibia milioni 3.
Alikuwa anakuofa nini?
Ah, ndio maana nimeuliza bwana.
That's the price of ticket.
Oh.
Sababu for me to have you on board ya pale, ndio the experience unaenda kukupa. Mimi naenda kufanya experience. Yaani mtu anaenda kukaa pale, najua atakuwa anatusumbua every year, lazima tufanye. Sisi tunaenda ku unlock the comedy industry. Kutoa kwenye watu 2000, 3000, tunaenda kuwapeleka kwenye watu 10,000. And from there on, kila nchi tour, I think is exclusive. Kwa hiyo nataka afanye siri. Lakini next year nadhani tutafanya tour.
Africa.
Sio Africa, basically is Africa countries ambazo ni zinaongea Kiswahili.
Wow.
So I think tuna mikoa so far tunadhani ni nchi tano zipo.
Wow.
We are doing things with the steps.
What Cray, nini wewe unataka kuwa kwenye comedy?
Kwenye comedy.
Yes, industry.
Ah, okay, mimi nipo kwenye risk moja kwenye comedy industry. Kakaangu anachekesha, mamangu anachekesha. Maybe it's a gene. Inawezekana kesho kutwa watoto wangu watachekesha. So hapa nilipo basically natengeneza urithi wa vitukuu. Kwa there's no way I will let it go in vain. Tukikosea chochote hapa kikawa hakina manufaa kwa generation inayofuata, kizazi changu na cha wengine hakitofaidika na industry.
Okay.
Kitakaa ndani na depression.
Kuna siku tutakuja kumuona Koi kama labda, I mean Cray kama godfather wa comedy.
We don't need that. We don't need Godfather wapo. Kuna Evans Buku Godfather.
Kuna Masanja, kuna Joti, kuna nani. Why do we need being a godfather? I think we need to, kwenye kila industry, kwenye kila kitu chote, kuna watu ambao wana pave the way au kuna watu ambao wanafanya operation.
Kwa kuna magodfather wa comedy.
Kwani godfather ni nani?
Godfather ni mtu ambaye I think ndo anakuwa kama anaangaliwa zaidi kwenye hiyo sekta.
Kwanza ni mbaya pia. Hataki kuangaliwa mtu mmoja. Sababu akiangalia mtu mmoja akifa ameondoka.
Kwa sababu mtu anaweza ka create kitu na kika take over.
Sasa anaweza, okay. Tunatakiwa tuwe na watu
How vipi kama comedy itakuwa ndo namba moja East Africa? Unahisi tutakuwa tunamwangalia kama nani ambao ni Godfather?
okay. Hatupo hapa kwa ajili ya kufanya comedy tu iwe namba 2 au namba 3. The day tunazindua ile channel.
Nataka uwe namba moja.
The day tunazindua ile channel niliwaambia watu na leo nawaambia.
Godfather unajipa unapewa?
Unajipa na watu labda.
No.
Unajipa wewe Godfather?
Hujanijibu swali langu. Godfather unajipa unapewa?
Godfather unapewa.
Unapewa. So watu wakikupa
Unajipaje? Sasa wewe unajipaje? Yani okay, ni mpaka sasa hivi mimi naitwa Clay.
wewe utalikataa?
Ndio maana nakwambia hivi.
Yaani mimi nimejaribu kukuuliza swali tu.
Hapana.
The vision ulionayo wewe kuhusu comedy, I think ni issue ambayo itakuja ku take over East Africa. I think Cheka Tu, yes.
Sio itakuja. Yani I'm telling you, yani the truth is ukiniambia ni bet the next 5 years, the next 5 years I'm telling you.
Yes. Cheka Tu, juzi nilizungumza, kuna mtu alikuwa ananiambia impression wanaopata watu wa comedy ni kubwa kuliko wasanii wa Bongo Flava.
Sio tu ni kubwa. It's ridiculous. The prices I make sense.
Yes. Ndio sehemu ambayo ukija kwenye sekta za kiburudani, kwenye upande wa burudani, ndio sekta ambayo I think ndio inafuatiliwa zaidi mpaka na wasanii.
Okay, kwa sababu wasanii wenyewe wana vipenzi vyao kwenye comedy, yani kwamba mimi okay, unaweza ukapita siku nzima hujapita kwenye page ya msanii, lakini usipite siku nzima hujapita kwenye page ya msanii comedian unayempenda.
Lakini kwa vile kukutana na comedy, una au sure kwamba comedy ndio itakuja kutake over sekta hapa Tanzania?
Hiyo comment nishaitafuta muda mrefu sana. Kwa hiyo alipostiga 2018 nadhani, 18 au 19, alisemaga comedy itakuja kuwa namba 1 Tanzania. Kuna presenter wakubwa nakumbuka walicomment hiyo kwenye post wakasema acha uchizi.
Walikataa. Walimwambia kwa hiyo.
Hiyo kitu naitafutaga mpaka leo kwa sababu si post nyingi kwa nashukaga sometimes nachoka.
Yeah. Twitter au Instagram?
Iko Instagram. I will find a way nitaipata. Na zile comment na screenshot. Ila kitu ambacho naweza kuambia hivi. Mimi hapa nilipo siamini natakiwa kuanzisha kitu ambacho kiwe namba 2.
Nataka kiwe namba moja.
Nitakachoanzisha chochote. Yaani nikisema nataka kuanzisha by any means it will be number 1.
So comedy tuna muda mchache sana itakuwa namba moja top
Yaani Tanzania station itakuwa kwa the most watched Tanzania itakuwa station ya comedy.
Tanzania.
Sio Tanzania. Tena nikija kufanya viewership nitaenda hadi Kenya. East Africa nadhani itakuwa number 1. I'm telling you. It's very simple to say it.
Tuko kwenye direction nzuri mpaka sasa hivi.
Even the tupo direction nzuri. Haya. Alafu cha pili ni kwamba industry ambayo itakuja kuwa na thamani. Thamani, alafu itakuwa na mlengo wa future. Kwa sababu gani? Sasa hivi hapo ulipo Tanzania tunatengeneza, tunajenga arena, si ndio? Arena watu hawatakuja for free.
Sure.
Si ndio? Sasa watakuja for free. Watakuwa walipie kuingia. Haiwezekani mama tujengee venue kubwa ya watu 10,000 watu waje waingie free kusimama.
Alafu watu waingie free. Ngumu.
Si haiwezekani.
Yes, haiwezekani.
Kwa future nini? People need to pay and set. Kwa comedy, we are here to say comedy ndio future entertainment. Itakuwa number 1 kwa sababu gani? Event itakuwa tufanyi uwanjani barabarani pale.
So kwani comedy ndio sehemu ambayo inalipwa peke yake?
Sasa sisi tumtengeneze misingi hiyo. Misingi yetu sisi ni kwamba kwa mfano kama leo naenda kufanya event ya watu 10,000 pale Leaders. Sababu nafanya pale Leaders ni sababu hamna arena.
So lengo la comedy ni kuwa namba moja.
Lengo la yoyote anayeanzisha kitu kama lengo lake ni kuwa namba 2, lakini pia kingechukua. Ujue si vision yetu sisi haitaki sisi kuwa namba 1, lakini inatulazimisha kuwa namba 1. The vision of our company ni kwamba uniting people through laughter. Kuunganisha watu kupitia kicheko. I'm telling you, mimi nipo kusave hii vision ya kwamba nataka kuunganisha watu. Ndio maana nasema niwe na streaming app kwamba muda wote wakati wote niwe na TV kama sebuleni waangalie, sio hivyo? Kwenye event every week every day niwe nafanya watu wanakuja kukusanyika. So the vision is to unite people through laughter. Inawezekana kuna mtu mwingine anasema the vision yake ni to be the leading. Angalia kwenye platform, kwenye bio yetu. Si kwenye bio yetu pale kuna sehemu yote tumeandika the leading comedy platform. We don't have that time. Sisi the vision yetu ni very simple. Vision, uniting people through laughter.
Tuna save our vision ambayo ni automatic by saving it. Mimi hata sasa hivi ukiniambia Cheka Tu ni number one na kushangaa kwa sababu sisi that wasn't the being number one.
Okay. Nani yuko nyuma ya Cheka Tu?
In terms of what?
Investment.
In terms of investment, people ni watu. Yeah, I'm telling you ni watu. Kwa sababu naweza kukutajia. Kuna mtu anaitwa Mark Juice. Hiyo ni investor. Investor how? Atusupport from day one, tunauza tiketi pale. Pale hakuna jina, hamna chochote. Kwenye event anakuja, analipia. Mark Juice anakuja na watu analipia. Watu 10, 20. Anakuja na washikaji oh jamani twenzetu.
Na wanalipa.
That's the investment. Investment ni wewe. Mara ngapi unaniambia mwanangu nakuja na watu wawili hapo. When you are paying, that's an investment. Sisi hatuna eti tangible investment 100 million, 10 billion sijui.
Watu wanasema Kusaga ndo kawekeza.
Wanasema Kusaga kawekeza. Kama Kusaga kawekeza, that's the best way. Kwa sababu gani?
Kawekeza.
Eh?
Kawekeza.
Cheka Tu ilikuwa beyond Kusaga. Cheka Tu ilikuwa ni Kusaga.
Ah, mimi nimekuuliza kwa sababu watu wanasema Kusaga ndo kawekeza kwenye Cheka Plus.
Cheka Tu ilikuwa Kusaga. Ah, so Cheka Plus, it's very clear. Mimi nazindua na Kusaga yupo. Na ni hata kwenye pitching nilisema alitupa the direction na ni part of investor. Lakini ngoja nikutume kitu moja hivi.
Unakaribisha investor.
Ndio maana nimeanzisha kitu to save my vision. Nachotaka kila siku Muislamu, Mkristu, Mbudha, mnani akakae kwenye TV acheki na wale wote bila kuangalia itikadi za vyama, za siasa, za whatever. The vision I want to serve. So mimi kutimiza hiyo vision siwezi kwenda na mtu mmoja. Najua kila mtu anatakiwa kuja ku take part of it. Kwa investors wanakaribishwa. We discuss. Ina make sense, we go. It doesn't make sense nini? Sitaki kumiliki 100%. Tumiliki hata 1% lakini ina mantiki, ina save vision yetu.
Okay. Wachekeshaji wanapataje hela pale Cheka Tu?
So basically hatuwezi kusema unawalipa wachekeshaji. Ikishaitwa neno jukwaa, you can't pay them the performance fee ambayo tunaifikiria kichwani mwetu. How? Unaona hizi festivals zinafanyika, hizi event kubwa za media house zote, si ndio? They may say it, watu wanalipa milioni 50 ngapi, lakini it doesn't make sense. The matrix I make sense. Unaweza ukaisema, lakini matrix yake make sense. Sababu ili walipe, kwa mfano, wale tamasha moja na wanamuziki 20, si ndio? Wanamuziki 20, ukisema the matrix yako ni kwamba nataka kila mwanamuziki nimlipe, think of a number.
Labda milioni 10.
Milioni 10. Wanamuziki 20 shilingi ngapi? Milioni 200.
Milioni 200, yes, 200.
200. Milioni 200, unaona, can you pay milioni 200 for just for one event ya ipo Mtwara?
No way. No way. No. No way.
Sponsorship, mara mwisho kusikia sponsorship Tanzania kwamba kuna kampuni imeendorse hapa festival wameweka bilioni 10. Sabatisi labda una bilioni 20.
Na mara nyingi wanafika hawaweki wapi?
Haweki. The highest milioni 200, 300 ama chochote. Kwa hiyo unaona the matrix doesn't make sense.
Kuna maana hiyo hela ya mwekezaji inapigwa ndani ya show moja.
Kwa hiyo It doesn't make sense. Kwa hiyo hela ya mwekezaji itapigwa ndani ya siku moja. Leo it doesn't make sense.
Make sense, Yes.
So seeing for instance, today I'm seeing that Nandy Festival, I'm seeing Wasafi Festival.
Wasafi Yes.
So Wasafi Festival wanachokifanya kule, ukweli kabisa, kuna mtu anatoa hela yake mfukoni pale. Kuna part, yani the media house yenyewe au kuna mtu mwenyewe pale anasema, ndugu yangu sikiliza, I charge dola 100,000 per show, but to me sito charge dola 100,000. Nita charge hela ndogo, so for that for me kwenda. So kupitia kwa mfano ndo narudisha kwenye kitu kingine. Kwa sababu hizi ni platform zote zote, even Churchill. Huwezi kukuta Churchill analipa msanii mmoja milioni 5. It doesn't.
Nyinyi mnalipaje?
Huo ni uongo. Siwezi kusema the figure, lakini nakupa kwamba majibu yetu ni kwamba
No, no, mimi sijasema utaje kiasi. Yaani nataka kujua
Tunalipa performance fee. Performance fee tunawapa. Performance fee tunawapa hapa. Na kama ingekuwa kwenye level ndogo ya comedy club, itakuwa comedians ndio walipe.
Okay, juzi ameanzisha Baba Levo issue. Hiyo issue ilileta debate kubwa sana mitandaoni. Hiyo issue ya Baba Levo amekuja na mfumo kama wa Cheka Tu wa kuandaa show Mlimani City.
Perfect.
Anachukua wasanii kutoka Cheka Tu anaenda kufanya nao shows. Ndio bwana. Ikaja kwamba kuna namna labda anawatumia wasanii wa Cheka Tu, unaelewa vizuri, ambao wametengenezwa na platform nyingine wakati wako Cheka Tu. Kuna namna anataka kucompete na Cheka Tu kwa sababu si mfumo wa uandaji the same wa Cheka Tu na wa Baba Levo. You understand? Watu wakaleta hivyo, taka kucompete, taka kushindana Cheka Tu, na of course power ilikuwa nao, watu walikuwa wanaiona. Yeye amekuja kwa mfumo wa Wachekeshaji wawili wana compete na nini na nini na nini. Lakini nao hatuioni. Kwa mimi naunganisha dot, huenda maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza, anataka compete na Cheka Tu, huenda mmepishana. So nataka kufahamu hiyo yenyewe mnaipokeaje kama Baba Levo anataka kushindana na Cheka Tu na anachukua wachekeshaji wenu?
Kitu moja ambacho tujue, watu wanatakiwa wajue, sisi hatuna mkataba na comedian yoyote. Sawa? Hatuna mkataba na comedian yoyote.
Ni comedian
Hatuna mkataba wa kumwambia usiperform au perform. One. After two, kama ni Baba Levo ndo ameingia kwenye soko la comedy, tunahitaji Baba Levo wengine 20. Kwa sababu hata neno being number one unajipima kwa nani? If you are alone in the market, can you be number one?
No.
Basically you are number one for no reason. Kwa hiyo ye mwenyewe wanahitajika wengine 20, 50. Kwa sababu hata uwe bora vipi, hata uwe bora, hata Cheka Tu awe kwenye peak yake vipi, hatuwezi fanya kila siku event Mlimani City, Warehouse, Superdome, kila siku tukafanya event kwa the same capacity. Siwezekani. Maana yake kwenye wiki nzima, kwenye mwezi mzima tuna siku 30 tuseme ndo constant. Hiyo moja hiyo inabadilika. Kwa hiyo hizi 30, wewe uta choose the day to do, someone else will choose the day to do.
Na unawaambia ni watu ambao wanasema mlishaanza
Sasa hiyo
figisu, yani kwamba labda.
nikuze kitu moja, where would you, lini utakuja kuzuia mtu asifanye kitu? Lini mara ngapi umesikia Mario anasema, watu wanasema kwa Mario kwamba anapandishiwa nyimbo? Mara ngapi Lava Lava anaambiwa unapandishiwa nyimbo? Mara ngapi Ally Kiba anaambiwa unapandishia nyimbo? Mara ngapi unasikia Nandy kapandishiwa nyimbo? Mara ngapi Zuchu kapandishiwa nyimbo? Majibu si hapo. Kila sehemu. Kwa sababu there's no way, this is an industry. Industry ndio maana tunasema hivi, ili ikue lazima mtasikia level siku wamelogana, mtasikia wametafutana mapolisi, utasikia yani there are so many things to create an industry.
Okay, bato yenu na watu baki.
Nini?
Watu baki. Watu ambao waliondoka kwenu walienda kutengeneza watu baki. Kwenye maisha ya kawaida hamwezi kuwa sawa. No way.
Sasa ndio tunarudi pale pale. Kwa neno kwenye maisha ya kawaida yapi? Kwa sababu nikizungumzia kwenye maisha ya kawaida ambayo tuko sawa ni kutokana tunakutana na watu wote. Kwa mfano mimi kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, si ndivyo? Sisi mpira, kwa sababu tunacheza mpira kila siku, tunacheza timu yetu ya tuna kile kitu tulichosema tunaitana kwa ajili ya mechi. Kipotoshi ni yupo pale 100%. Tena yeye anamaliza pale namba 6. Sasa kwenye maisha ya kawaida yapi? Alafu kingine, watu wana media houses zinapenda kuwa na watu wawili tofauti. Maybe that's the way for you guys to sell. Ya kwamba mimi nimepata exclusive interview ya hii kitu.
Unahisi ni media house ni wafanyabiashara nyie?
Hapana, kwa biashara nadhani huyu ana vision maalum. Kwa mimi nimesema uniting people through
Kwa sababu mnapoungana na mnapoachana, mnapotafarikiana, mnapishana, sidhani kama media inakuwa katikati.
laughter. Sasa okay, si tumemaliza pale, si ndivyo? Wewe ukija kuhoji yule mtu unachotaka kwa mfano wewe sasa hivi mtu akikuuliza caption zako itakuwa ni kwa mfano caption yako kana shumu.
Yeah? Ya leo yani.
Clay asema cheka tu yasema Diamond hamna kitu.
Ya leo yani.
Umeelewa? This is the caption. Mwenye IQ kubwa ataenda kuingia ndani kusikiza, si ndivyo? Ila sio kuwa na IQ, ana screenshot ile caption, si ndivyo? Ana send kwa mwingine.
Anaitu, yeah.
Akishaituma kwa mwingine, what next? Yeye yule kwa so the news ina spread kutokana na tulichokiweka, si ndivyo? Na watu wanasema hivi, we understand.
Kwa hiyo watu media zilitaka kuwagombanisha nyie na watu baki.
Sio media zilitaka. That was the way for them to make something out of this.
Yaani media ndio zilitaka kutengeneza content kwa kuwagombanisha.
That's how you make content. Sio tu kutugombanisha kwa sababu kugombanisha ni kwamba mwisho wa siku na sisi tugombane. Si umeelewa? Hasa kama kwa mfano huyu anataka kugombana, mtu anakuambia nitakupiga nitakupiga, alafu wewe umekaa kimya. Atakupiga?
Hiyo nyinyi mliona, lakini nyie.
Unaiona. Yes, okay, ndio maana tupo huko nyuma. Kuna wengine tunakuta huko nyuma hatuna emotions. Yaani emotions ni kwamba hatuna emotions za kutupeleka sisi kwenda kushambulia au kwenda kuchote.
Okay.
Wanasema wenye akili wana ignore vitu. Yaani I feel mwenye akili anatakiwa ignore vitu. Yaani ukiona hakipo sawa unasema leave it.
Okay.
So basically and you want
Vilikuwa vinajaribu kuwatikisa?
Kwa hali ya kawaida ya binadamu.
Kibiashara yani Labda mashabiki wanahama, unajua.
No.
Sababu ilifika muda mpaka mnaandaa show on the same month maybe, yani wiki moja wote.
Tarehe moja.
Tarehe moja, watu baki Cheka Tu tarehe moja. So hapo how come media wanaingia?
Tarudi pale pale. Unajua idadi ya watu waliopo Dar? Sensa yako inasema tuna watu wangapi?
Milioni 6 kwenda milioni 7.
Tuna milioni 6 kwenda milioni 7, si ndio? Venue ambayo kubwa Tanzania ambayo inaweza kubeba watu wengi, na inabeba watu wangapi?
5,000.
Hiyo venue gani?
Warehouse. Au nani nini?
Warehouse? Hamna venue inaweza kubeba watu 5,000.
Afiki.
Venue ya watu 5,000? Venue ya nini? Venue ambayo inaweza kubeba watu wengi sana ni 4,000.
4,000. Ambayo ni
Mlimani City ukifungua yote inaweza kufungua ukabeba watu 4,000.
4,000.
Nini ipo Dodoma na yenyewe ile ni 4,000 na yenyewe tulijaza ile.
Okay.
So hiyo kisimple. Kwa hapa Dar venue ambayo inaweza kujaza watu wengi sana ni Mlimani City. Na inakuta sometime kutokana na technical zilizopo mule hauwezi kufungua venue yote, unafungua venue nusu kwa sababu ya kuzuia zile echo na nini, sound production inakuwa ngumu sana.
Nusu, yes.
Kwa mtu mwingine akisema aende kuandaa event sehemu nyingine, tunazungumzia wewe atachukua watu 2,000 kwa Dar es Salaam, kwenye milioni 6 yako imebaki watu wangapi? Wengi sana, si ndio? Kwa sasa kitu kimoja ambacho tunakosea, the same day baa zote zinauza.
Yeah.
The same day baa zote zinauza. The same day restaurant zinauza. The same day maduka ya simu yanauza.
Makampuni yanauza.
The same day telecom companies are selling. The same day. Wanachopishana ni comfortability ya mteja.
Okay. Koi, nini kinakubua kwenye media?
Kinachoboa kwenye media, I think ni kufanya vitu vya kawaida. Media inafanya vitu vya kawaida sana. Media zetu zinafanya vitu vya kawaida sana. Inawezekana waliopo pale wanaoonekana wanaendesha wanafanya vitu vya kawaida sana. They have the resources. Unajua kitu moja challenge kubwa ambayo sisi ukizungumzia kwa mfano mimi Cheka Plus, the reason the hard part ambayo nilikuwa nayo ni kwamba na create roadmap. Yaani ni mimi ni grader, nachonga barabara afu natakiwa nipite. Kitu ambacho ni ngumu. Natakiwa uchonge barabara wengine wapite.
And wewe unataka kupita peke yako.
Ehe, sio peke yangu. Yaani unaona kwa mfano Cheka Tu, unaona kazi aliyopo nayo. Assume hii kitu kinachofanyika leo, si ndio? Cha comedy, tuzo za comedy, kila kitu chote. Ingekuwa miaka ya 2000 mwanzoni kule ishafanyika. Cheka Tu nadhani ingekuwa nafanya nini sasa hivi? Sasa hivi tungekuwa nazungumzia kufanya tour Marekani to the big level.
Ingekuwa kubwa sana.
Leo hii I can't do that kwa sababu mimi ndio natakiwa tena nianze kufanya tour Marekani. Umeona shida iliyopo? Sasa kwa nini nasema kinachoniboa kwenye media house au industry nasema ni kwamba I feel like they have resources, they are doing nothing.
Na wanataka kupita peke yao.
Yani resources ya kwamba wana capacity ya kuajiri watu 300. Si ndivyo? Wana capacity ya kulipa mishahara. Wana kila agenda walioamua kuibeba ina watu tayari. They are carrying Bongo Flava. Tayari ina watu. Everything is good. Umeelewa? Lakini tukienda kwenye wao kwenye execution na kwa vitu wanatuletea huku, they are still doing normal things. Bad production, bad organizations. Yaani unakuta kwamba I feel like kila kitu inatakiwa yani Tanzania inabidi kila tuwe na workshop nyingi. Kwa mfano hata workshop za training za media house, workshop za presenters. Presenters wote wanataka kusound the same. They are not originals. Yaani unakuta presenter ukimsikia unamsikia huyu dozen. Ukimsikia unamsikia huyu nani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nasema they are doing common things while they have the resources.
Okay.
Resource ya kwanza ulikuwa nayo kwanza, wengine wana investment. Na kwambia sasa kuna media houses za investment. Sisi ambao tunaenda kufanya event tunategemea hela ya kiingilio. Si ndivyo? Ila kuna media house ina screen, ina stage, ina sound, ina light. They have everything settled. Kazi yao ni moja tu, to have any creative minds wa kusema tufanye nini. Wanatakiwa wawe na timu ya kuuza, waseme wanauza nini. Mimi sasa hivi hapa stress uliokuwa nayo ni nini? You need to have sound, you have to have stage, you have to screen, you have to look for everything. Si ndio umeelewa?
Yeah.
Haya, mimi sasa hivi hapa to get kiongozi mkubwa kwenye jambo langu. Umeelewa? Leo hii watu wana nafasi kwenda Kizimkazi. Lini ushasikia wamemuita kwa hii Kizimkazi? Ushasikia? People wapo kwenye kudecide, do the discussions, but they are not doing, they are not, wengine sio wanaogopa kumleta sehemu. Kwa sasa hapa you need to create the roadmap ya kila kitu. Kuna mwingine ambaye atakiwa partner na wewe. Kwa mfano, mimi Sisi media yetu ya Cheka Plus tunachofanya nini? Tumeenda kufanya partnership na Clouds kufanya event yetu kule. Strategic partnership. Kwa sababu mimi sio competitor wako. Focus on your niche, I focus on my niche. We can meet together, do something very big. Kwa sisi tunacho miss kwenye tasnia zetu nyingi sana. Kwanza kuwa na watu sahihi.
Kuwa na watu sahihi. Yes, that's the point.
Kuwa watu sahihi na pia knowledge ya kufanya vitu ambavyo vinaweza unaweza kuwa na watu sahihi lakini watu viuzike.
Viuzike, viwe biashara, viwe marketable. You think it's, yeah.
Wewe unakuta kuna media house inakuja. Kuna this media house imekuja. Naipenda sana page yao ya nani. So basically ndio hiyo generally kwamba wengine wana resources zote lakini challenge ni kwamba wanaenda kawaida. Nilikuwa nasema kuna media nimeona imekuja inafanya chochote.
Yeah.
Kwa hiyo page yao ya Instagram naipenda sana. Naipenda, I feel like kwa sababu najua mtu anayeitengeneza hivi vitu. Kwa sababu pia kingine ni kwamba haturuhusu hizi our creative mind wafanye kazi yao. Sisi tupo pale kwa sababu tuna vyeo tu. Unakuta mtu okay, umemuhire graphic designer, umeamua hadi kusema mimi huyu nitakuajiri, si ndio? Maana unaamini kazi yake, si ndio? Kwa nini umemuhire kama yeye sio bora kama wewe? Ungefanya wewe sasa. So unakuta jamaa mmoja tu yupo juu kule, anakuja anabadilisha the look and feel ya TV, kila kitu, layout ya kila kitu, hadi post, kila kitu anabadilisha. Sasa kwa nini ulimuhire yule? Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa na watu tendea kazi sio shida. Kuna watenda kazi wazuri kabisa. Kuna watu unaona kabisa wanafukuza wafanyakazi walikuwa bora.
Yes, sure.
Kwa sababu gani? Sio mbea. Kwa sababu gani? Sio mnafiki. Yeye yupo pale kwenye professionalism. Lakini ili asneak kwenye kuwa kwenye ngazi ya juu anatakiwa awe na level nyingine ya ubora ambayo ni kwamba ni beyond kazi sasa.
Okay. Okay. Cray, tumalizie. Nini unataka kuambia Watanzania kuhusu Cheka Tu na comedy in general?
Kwenye comedy industry nazungumzia comedy industry hapa.
Yeah.
Kwenye comedy industry ni kwamba they need support. Yaani comedians wanahitaji kwa support sana. Support wanayohitaji ni 100% kuanzia kwenye ku attend kwenye event zao, kuanzia kwenye endorsement, wale wa decision makers wanaenda kufanya kuwapa endorsement hao comedians. Naombea sana. Yaani waende na reasonable pricing ili waweze kupata ubora wa watu, na still bado hawajapata ubora wao.
Okay. Okay.
Sababu kama mtu unampa milioni 3, milioni 5, anakupa hii stake. Ushaji assume ukienda, if you go crazy ukamwambia I'll give you 20 million, itakuwa beyond that, si ndio?
Yeah.
Haya, hizi comedy platforms sasa hivi zina gather still watu 2000, 3000. Cheka Tu atagather watu 2000, 3000. Ushawaza if you give them endorsement watajaza watu wangapi? Hiyo ndio swala ninachofanya.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kwamba kwa comedy industry tufanye chochote. Lakini kingine ni kwamba serikali, unajua, ili tupeleke jambo lolote, si ndio? Kwenye mambo yanayotokea kiserikali wasifanye kimazoea. Yaani ukifanya mazoea ni kwamba tutamchukua nani kwa sababu tunamjua tokea zamani, si ndio?
Yeah.
Ili tuweze kutengeneza vitu vile kuwa bora, hata matamasha yetu hata yaliyopo serikalini ili yawe mazuri, tunahitaji ideas tofauti, watu tofauti watakuja mwe ndani, tuwasikize na wenyewe kwamba wanataka kufanya nini.
Yeah.
The best thing to do, mimi hamna kitu kilicho ni uma kama kuona Kizimkazi inafanyika hatujafanya tamasha la comedy pale.
Ah, okay.
Why? Yani una gather all that audience mwaka mzima, serikali ina stress, mama ana stress mwaka mzima. Unatakiwa kufikiria nchi nchi nchi. Why don't you get a day ya kwamba this comedians comes and do a very great show?
Nakwenda kucheka. Na unahisi kuna watu ambao walikuwa kwenye maamuzi hawakufanya maamuzi sahihi.
Maybe that's not the direction, lakini inawezekana pia wanafanya kimazoea, kwa sababu there's no way utaniambia sasa hivi kwamba you wanna do something kwenye comedy industry
Nilimwona Ndaro kaenda lakini.
hawakwenda kama wachekeshaji, walienda kama influencers tu, content creator.
Na okay, alienda kwa yeye tu.
That's not the comedy we were thinking.
Ah, okay.
Yani wale wameenda kama ni kama influencer.
Okay.
Yani kama jinsi walivyomchukua mtu mwingine sehemu zingine kwamba bwana utaposti, ndio walivyochukuliwa wale.
Oh, okay.
Lakini yule wamemleta kama professionalism kwa sababu ukimpa ile audience cassette. Marekani kuna event moja hivi huwa wanafanya kila mwaka ya comedian ana perform mbele ya serikali nzima tuseme. Inakuwa one of the best event. One of the best event kwa sababu ana review ya nchi lakini in comic way. It's, yani watu wanacheka kwa sababu you see it.
Okay.
Sasa vitu vile ndio tunaweza kuwa nasema kwamba kwenye upande pia wa serikali wanaweza kuangalia jinsi gani kwamba wanaweza kuwaendorse watu. Lakini how do you endorse them?
Okay.
Let's have real things. Tusifanye kimazoea.
Yeah.
Tukifanya kimazoea mpaka leo Msanii bora anatakiwa kuwa, hatuwezi taja majina. Lakini mpaka leo ukisema neno msanii bora utabidi wachukue wale wa 80. Si ndio? Okay. Sasa hivi kusema tuseme kwenye tuzo tumweke Young Lunya, tumweke Mr. 2, Mr. 2, si ndio? Alafu tumweke nani mwingine? It's basically tuzo, si ndio? Tukisema kwa mazoea tuseme Mr. 2 ndo alikuwa si ndio? Ni noma kwa kwanza. Ndio ni mazoea. Yeah, tukisema kwa this time, for this generation Currently huyu anafaa.
Currently. Yes.
Kwa sababu tukifanya kimazoea we won't change anything.
Yep.
Alafu hii industry inatakiwa tuikuze. Kama kuna makosa ambayo tunahisi yamefanyika kwa Bongo Flava kwenye Bongo Movie, hii industry ina chance ya kurekebisha.
Kurekebisha.
Jinsi gani wapate miraba, jinsi gani serikali ipate hela yake, au ni samaki mkunja angali mbichi, huyu bado ni mbichi, tunaweza tukamkunja, tunaweza tukasema kabisa kwamba kama ni registration ya nini yote, sio kuanzisha kikundi, ila tunaweza kuanzisha taasisi ikaweza kumonetize, serikali ikaweza kuwa chochote.
Yeah, okay. Yeah, okay. Yes, hapo safi.
I think that's the direction.
Okay, safi kabisa. I think tumezungumza vitu vingi.
Yeah,
Kama kuna sehemu tumekuwa tumeacha na unataka kufahamu, I think sio mara ya mwisho kuzungumza na Cray. Nao wameanza official kuonekana kwa sababu I think kuna vitu vingi sana anatakiwa kupush yeye kuzungumza tofauti na labda Koi.
Exactly.
Koi ataongelea upande wa comedy wise, ndio? Huyu ataongelea business wise and technical wise, mambo ya Cheka Plus, ulivyo create itatengenezaje pesa. I think vile ndio upande wako sahihi. Kwa hiyo I think tukija kwenye upande wa technical wise, business wise, mtu sahihi wa kumtafuta ni Cray. Koi mambo ya
Yeye ni msanii.
si tuiteje Yeye ni msanii achekeshe tu.
Yeye ni msanii. Msanii.
So nashukuru sana my brother.
No worry.
I think muda ambao tumepata na tunatakia kila la kheri kwa ajili ya show ya tarehe ngapi ya Leaders.
No worry. Asante sana.
Tuko pamoja kabisa.
Tuombe sana.
Nashukuru sana kwa time yako bro.
10,000 people is not a joke.